Neema na amani ziwe nanyi watu wataua na wachaji wa Mungu. Tunawasalimu nyote katika pendo tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo aliye juu sana. Tunaamini kwamba nyote ni wazima na neema ya Kristo bado i pamoja na roho zenu. Imempendeza Mungu sisi kuwa mbele zenu, niseme ni jioni ya leo. Leo hatutaongea sana, tutakuwa wafupi, lakini roho akishuka tutaongea. Bwana asifiwe. Leo tuna mazungumzo ambayo nasema kwamba gospel discussion, yani mazungumzo ya injili. Tutaangalia injili ya leo ambayo inafanyika leo kwa waimbaji, lakini injili ambayo inaimbwa na waimbaji ama ambayo inafanyika na waimbaji wa leo ikoje na ya wale wa zamani ilikuwaje. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunaomba mtufuate kwa makini, tuwekane vizuri kwa habari ya gospel discussion, mazungumzo ya injili. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo watu wa Mungu mtufuate vizuri. Mtufuate vizuri ili tuweze kuwekana vizuri. Tunaanza kazi, kwa hiyo tutaanzia kwa Mwana Furahini, mtu wa Mungu. Amen.
Amen.
Alikuta ibada zinaendelea, ila zina tatizo. Alikuta maombi yanafanyika, ila yana kasoro.
Audio progress bar 35 seconds of 8 minutes.
Alikuta mifungo inaendelea, ila ina dosari.
Subscribe.
Akakuta sadaka.
Ya ndio, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kama tulivyokwenda kusema kwamba leo hapa tuna mazungumzo kwa sababu ya Injili. Na kama mnavyosikia wimbo ni wimbo wa mwimbaji ambaye anaimba gospel, anaitwa Ambwene. Huyu mwimbaji anaimba wimbo unaitwa kwamba alikuta ibada zinaendelea. Mwimbaji huyu anaimba wimbo ambao Yesu ambao alipokuwa anatembea aliwakuta Mafarisayo wanapofanya ibada. So mwimbaji huyu akaimba kwamba eti alikuta ibada zinaendelea. Mtu ambaye alikuta ibada hizo zinaendelea alikuwa ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alikuta ibada zinaendelea, lakini ibada hizo zilikuwa na madosari. Namaanisha nini kusema zilikuwa na madosari? Ibada hizo zilikuwa zinafanyika, lakini zilikuwa katika mwili, haikukuwa katika roho. Ibada hizo zilikuwa zinafanyika, yani ilikuwa kinyume na mapenzi ya Mungu. Kama mwimbaji alivyoimba akasema kwamba eti alikuta ibada zinaendelea, mwili ulikuwa umetawala baada ya roho. Alikuta hiyo ibada inaendelea, watu wakifunga, lakini walikuwa wanafunga ya kujionesha. Alikuta ibada inaendelea, watu walikuwa wanaomba, lakini walikuwa wanaomba kinyume, yani walikuwa wanaomba ile ambayo Biblia inatuambia kwamba ya kupayuka payuka.
Na kwamba Yesu alikuta ibada zinaendelea, lakini ibada hizo zilikuwa sio halali machoni.
Yes. Yes, zilikuwa hazina halali machoni pa Mungu. Yaani hizo ibada zilikuwa za madosari. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome kwanza katika kitabu kile cha Mathayo sura yake ya 6 mstari wa 16.
Mathayo ile 6:16 anasema, tena mfungapo msiwe kama wanafiki
Ndio. Yes. Ndio. Mhm. Mm.
wenye nyuso za kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga.
Mm. Ndio. Mm. Mhm.
Amin nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao.
Yes.
Amen.
Amen. Ndio, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapo mwimbaji anatuambia kwamba eti, Biblia inatuambia kwamba eti mnapofunga msiwe kama vile wanafiki. Unapofunga kifungo usiwe kama vile wanafiki. Lakini hao Mafarisayo walikuwa wanafanya wakifunga, yawezekana hatujui kwa sababu hapo Biblia haikutuambia jinsi ambavyo walivyokuwa wanafunga. Yawezekana walikuwa wanafunga, anaenda kumwambia mwenzake eti mimi nafunga kifungo cha siku 3, mimi nafunga kifungo cha wiki yote. Yawezekana ndio walikuwa wanafunga kifungo yani cha kuonekana, cha kutaka kujionesha kwamba umefunga. Lakini hicho kifungo sio kifungo halali, kwa sababu Biblia inatuambia kwamba tunapofunga tusiwe kama vile wanafiki. Yani tusiwe kama vile wanafiki. Tunapofunga tujipakae mafuta kwenye uso, yani tusionekane kama tumefunga, yani tusiambiambie watu kama tumefunga, kwa sababu kifungo ni siri yako wewe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena huyo mwimbaji yeye mwenyewe tena akagusia kuhusiana na sadaka. Usitoe sadaka huku mnajionesha. Unakuta kuna watu wanaendaga Sadaka na huku ana vikwazo na wengine watu, na huku ameacha na kuadhana na wengine watu. Unakuta wanatoa sadaka kwa sababu tu ile ya kujionyesha ili waonekane kwamba wanatoaga sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio, tuendelee.
Zinatolewa zina makando kando. Akashangaa mwili umetawala badala ya roho, akawafundisha ibada za rohoni jinsi zitakiwavyo.
Ndio.
Muombapo msiombe sala ndefu,
Ndio, gandisha hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwimbaji akaendelea kusema kwamba eti mwili ulikuwa umetawala kuzidi roho. Yaani mwili ulikuwa umetawala kabisa kuzidi roho. Yaani unakuta walikuwa wanaomba wao sangiani, wanaomba kabisa kama vile wanatajua. Yaani wanaomba ili kuonekana tu. Yaani ili kuonekana na watu kwamba eti wanaomba sana, wanatoa sadaka sana, lakini Yesu akaanza kuwafundisha jinsi ibada za roho zinavyotakiwa kufanyika, jinsi ibada ndio.
Lakini pia maandiko yako wazi kwamba fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
Ndio. Yes. Lakini wao kwa wanatumika sasa kwa utukufu wa Mungu. Ndio maana Yesu alianza kuwafundisha kwa sababu aliona kwamba zile ibada ambazo wanatumika hazikukuwa kwa utukufu wa Mungu.
Inawezekana hata tabia za Mafarisayo wale wa zamani zipo leo.
Ndio, zipo tabia hizo zipo. Unakuta mtu ako anaomba, anafunga kifungo cha wiki, anatamani tu agonde ili aonekane kwamba naye anafunga. Hizo tabia ndio zimejaa kwa sasa.
Yaani anagonda kwa ajili ya Mungu, lakini ni katika majionyesho.
Yes. Hapana. Yes, ni kwa sababu ya majionyesho. Bwana Yesu atusaidie sana. Unakuta mtu ako anafanya vya mingi sana, ndio generation ambayo tumejaza kwa sasa. Unakuta mtu ako anaomba sana, unakuta mtu ako anafunga sana, lakini hivyo vyote vifungo anafunga katika mwili. Ndio maana unakuta anafunga sana lakini hakuna majibu kwa sababu anafanya katika mwili. Leo tumejaza mafarisayo sana katika hizi huduma, tumejaza mafarisayo sana katika makwaya, katika makanisa. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Ndio, tuendelee na wimbo.
Amen.
ili watu wawasifu. Mtoapo msitoe kwa matangazo, ili watu wawaone.
Ndio. Hapo.
Mfungapo
Bwana Yesu asifiwe sana. Mwimbaji anaendelea kuimba kwamba eti mfungapo msifunge ili watu wawaone. Mnapotoa sadaka msifanye ili watu wawaone. Leo hii generation ya sasa tumejaza waimbaji ambao unakuta ako anaimba sauti ambaye hawezaji hata labda kuimba, ili kwa sababu tu asifiwe, ambio kwamba unajuaga kuimba sana. Unakuta leo makwaya mengi inapostiwa sana huko mitandaoni vibaya, ni kwa sababu wanafanya vitu kwa sababu ya kuonekana. Unakuta kwa wanacheza wanatajwa kwa sababu wanapenda waonekane, wasifiwe wao ndio wanajuaga kucheza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo vyote unakuta wanavifanya katika mwili. Ndio maana leo hakuna utofauti wa wazimoja kwaya na nyimbo ambazo zinaimbwa za kidunia ambazo zinaitwa Bongo Flava. Bwana Yesu atusaidie sana. Kimwili imejaa sana kuliko roho. Yaani roho amini mwili umejaa sana, umetawala sana kuliko roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo ni huruma. Hiyo ni huruma kabisa, kwa sababu mwili umeweka kipaumbele kuliko roho.
Yaani matendo ya mwili yamechukua nafasi sana kuliko matendo ya roho.
Yes, yes, yes. Karibu endelee.
msijionyeshe, ili watu wawasifu. Ila Baba yenu aliye sirini, yeye atawajazi.
Hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nilivyokwenda kusema kwamba matendo ya mwili yamejaa kuliko roho. Hapa mwimbaji anaendelea kuimba akisema kwamba eti Mungu ni roho na wote wamwabudu wanapaswa kumwabudu katika roho na kweli. Hapo ni maandiko ambayo mwimbaji anadondosha. Yaani hiyo nyimbo ni maandiko kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaimba maandiko ambayo ni mtupu kabisa. Anasema kwamba Mungu ni roho na watu wamwabudu wanapaswa kumwabudu katika roho na kweli. Lakini kwa sasa tumejaza waimbaji ambao ni wanaimba katika mwili. Tumejaza watu ambao ni wa mwilini. Tumejaza watu ambao hawajaokoka kwenye makanisa ambao tunakwenda kuingia kwenye madhehebu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana unakuta leo hivi unakuta ako unaimba sana, ako unaimba kabisa mwenyewe mpaka unasema huyu dada atafika mbinguni. Lakini anapotoka hapo anakwenda kuwa mtu mwingine. Anapotoka hapo anakwenda kufanya mambo mengine. Ndio hiyo inaitwa kwamba eti Mungu ni roho na watu wamwabuduo. Ukikuwa unaimba kwaya, ukikuwa unaimbisha sifa na maabudu, ukikuwa unafanya chochote kile, ukifanya katika roho na kweli, kwa sababu Mungu ni roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama kuna cha kuongeza mpaka hapo.
Ndio, Bwana Yesu asifiwe.
Amen sana.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen.
Mimi sitaongeza sana, nitagusia tu machache tu.
Naomba msomaji fungue kitabu cha Yohana sura yake ya 4, ndio 4:24.
Yohana yule mtakatifu 4:24, Yohana mtakatifu
Ndio.
anasema Mungu ni roho, na hao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Ndio. Ndio. Ndio, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mpaka aimbe hiyo sehemu, tukirejea nyuma kidogo pale sema kwamba alikuta mwili, yani mwili ulikuwa unajaa sana kuliko hata roho hata yenyewe.
Okay.
Maanake watu walikuwa kimwili sana kuliko hata kiroho. Hata sasa mambo haya yanaonekana hata kwenye makanisa.
Okay.
Utakuta watu tunaomba, tunaomba, lakini ni wapi? Tunaomba ili tuonekane na watu.
Okay.
Tunaomba ili tusifiwe na watu, tunahubiri tusifiwe na watu. Bwana asifiwe sana.
Ma.
Mpaka Yesu, mpaka ilifika muda, mpaka atoe wimbo alisema kwamba alikuta ibada zinaendelea, ila kuna matatizo ilikuwa ndani ya ibada. Alikuta ibada ila kulikuwa kuna vitu ndio havina sawa. Walikuwa kimwili, hawakuwa kiroho.
Okay.
Ilikuwa akitoa sadaka ili uonekane eti mimi natoaga sana. Ilikuwa akitoa sadaka hata wakuna, hata waache kikwazo nyumbani, hawatajali. Wanaona eti namtolea Mungu.
Alimadamu anaonekana imetosha.
Aha, eti huyu hapa anatoaga sadaka kila siku ya Mungu. Bwana asifiwe sana.
Okay.
Lakini tukiingia tena kwenye maandiko, hata sadaka ya mtu mwenye dhambi huwa ni chukizo mbele za Mungu.
Sawa. Sawa.
Maombi ya mtu mwenye dhambi ni chukizo mbele za Mungu.
Okay.
Kwa hiyo kama gisi ndio gisi walikuwa wanaishi hivyo, basi hata kile kitu walikuwa wafanya ilikuwa ni bure. Bwana asifiwe sana.
Okay. Amen.
Maana maandiko yanatuambia kwamba hivi Mungu ni roho na wote waabudu mwapaswa kuabudu katika roho na kweli.
Inawezekanaje kuabudu roho katika mwili?
Ndo yani ndo pale mtu utakuta unafanya haya kimwili mwili, unaomba, yani naomba sana, utakuta unaomba kwanza, yani unatamani kusikia, yani aombe mawazo yako yanataka kwa Mungu.
Kwa hiyo kama Mungu ni roho, imetupasa kumwabudu katika roho na sio katika mwili.
Iko ndio. Ndio.
Maana tukimwabudu katika mwili na yeye ni roho, hawezi kutusikia kabisa.
Ndio. Ndio. Kama unaweza kutusikia. Bwana asifiwe sana.
Okay.
Amen.
Ya ndo yangu hayo.
Amen sana. Amen. Ndio, endelee.
Imewapasa
Bwana wanyooshe kidogo. Bwana asifiwe sana. Mimi naitwa kwa majina naitwa Amon Sumaili, lakini majina maarufu kabisa naitwa Pedro. Tuna hili somo hapa. Alikuta ibada zikiendelea, lakini ibada hizo zilikuwa na madosari mengi sana. Ndio walikuwa wanafanya ibada, lakini sio katika mapenzi ya Mungu. Hebu naomba urudishe kidogo sana, kidogo sana nigusie hapo. Kidogo sana, kidogo tu. Hapo tu.
Imewapasa
Hebu hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa sisi tunaongelea waimbaji, tunaongelea nyimbo za waimbaji. Kwa hiyo kama tunaongelea nyimbo za waimbaji, lazima tugusie vile ambavyo waimbaji wanavifanya. Bwana asifiwe sana. Yako wazi maandiko katika Methali, anasema kwamba macho ya Bwana hupiga mbio huko na huko, yakimtazama mwema na mbaya. Lakini pia katika Ezekiel, kama sijakosea, maandiko yako wazi kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanasema mioyoni mwao kwamba mimi niko katika dhambi, je, ni nani anionaye? Ni nani anayejua kunihusu mimi? Na maana kwamba kuna waimbaji ambao wanadhani wanapokuwa katika kutenda dhambi, wanapokuwa katika siri, katika giza kutenda dhambi, ndiyo mimi sitomuona, mwingine hatomuona, lakini kuna Mungu aonaye sirini. Bwana asifiwe sana. Maandiko yako wazi kwamba ni Mungu aonaye popote. Hata katika ufahamu wako wa akili Mungu anaona, hata katika tumbo anaona. Ako wazi Daudi, nikimbilie wapi nijifiche na uso wa Bwana? Maana hata kuzimu yupo anaona. Bwana asifiwe sana. Na waimbaji wa leo wamekuwa na tabia mbovu sana. Unafikiria kwamba kwa sababu mwingine hamuoni, kwa sababu mchungaji hamuoni, mwanadamu hamuoni, anafikiri kwamba Mungu naye hamuoni. Kwa hiyo watu wa leo wako tayari kumkosea Mungu kwa sababu tu mwanadamu hamuoni. Yaani watu wa leo wanaogopa sana wanadamu kuliko kumwogopa Mungu. Bwana turumie. Hiyo ni ole kwa waimbaji. Mimi nitaongea, huu tu ni mwanzo, huu tu ni utangulizi. Twende mzee.
Wow. Amen. Tandisha hapo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kama vile mtumishi alivyosema kwamba eti hakuna mahali ambako unaweza kujitenga na uso wa Mungu au hakuna mahali ambako unaweza kimbilia Mungu asikuone. Kweli sisi wanadamu hatutakuona, mwimbaji mwenzako hatakuona, mchungaji hatakuona, lakini Mungu atakuona. Ndio maana katika Methali 15 mstari wa 3 inasema kwamba eti macho ya Bwana yanaona kila mahali, yanamtazamia mbaya na mwema. So wewe unaweza fanya dhambi yako huko unasema, "Hey, mchungaji wangu hakuniona, huyo hakuniona," lakini Mungu anakuona, macho yake yanaona kila mahali. Watu wengi kama mtumishi alivyosema kwamba eti wanaogopa wanadamu wenzao kuliko kumwogopa Mungu. Yaani wanaogopa ule mtu fulani asijui kama nilifanya hiki, lakini hawaogopi Mungu ambavyo anawaangalia. Na hapa Biblia inatuambia kwamba macho ya Mungu yanaona kila mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwimbaji anaendelea kuimba akisema kwamba eti yeye anagusa hata pale ambako mwanadamu hawezi kugusa. Yeye anaangalia hata lugha ya moyo. Kila ambacho unachokisema moyoni yeye anakisikia. Ikiwa unatukanana huko moyoni, ikiwa una chuki huko, Mungu anaona hiyo chuki ambayo uko nayo juu ya mwenzako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio.
Waimbaji wanafikiria kwamba hebu nisaidie kwa niwaseme kidogo. Waimbaji wanafikiria kwamba nikifanya dhambi nitaendelea tu na uimbaji pasipo madhara yoyote. Yako wazi maandiko. Mshahara wa dhambi ni nini? Ukifa jehanamu. Lakini pia nikisoma Maombolezo 3 nikianzia mstari wake wa 40 pale, ananiambia kwamba Bwana amejifunika na wingu kubwa ili maombi yasipenye huko. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa nini amejifunika? Ni kwa sababu dhambi imetendeka pale. Bwana asifiwe. Na ndio maana nyimbo za waimbaji wa leo hazina upako, hazina nguvu ya Mungu ndani yake. Kwa nini? Kwa nini? Kuna dhambi ambazo zinafanyika sirini. Mungu amejifunika kwa wingu kubwa ili maombi yasipenye huko. Yako wazi kwamba umetukasirikia hata Mungu hakutusamea. Hayo ni maandiko, sio mimi. Umekasirika mpaka haujatusamea mpaka sasa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna madhara kila dhambi ifanywayo na mwanadamu. Mimi nikwambie inakufurahisha ndio, lakini ina madhara. Yako wazi maandiko kwenye Methali, mwisho wake ni mchungu. Bwana asifiwe sana. Mimi nitaongea, huu tu ni utangulizi nawaambia. Twende.
Ndio, Bwana asifiwe.
Amen.
Amen sana.
Naomba nigusie tu hiyo sehemu fupi kwa sema kwamba kila dhambi na madhara. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata madhara yake hautasubiria mpaka tu jehanamu ndio tuone eti madhara, hapana.
Unaona hapa duniani.
Madhara yake utaona hapa hapa hivi. Tuingie kwenye maandiko, inasema kwamba na kila anayetenda dhambi anapungukiwa na utukufu wa Mungu.
Oh.
Ndio maana hata kuna watu wengine wanaimba, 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 lakini nyimbo tena hatazigusi hata watu.
Wamepungukiwa.
Yaani wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Hata waombe, watangaze injili. Yaani unamuona ni mtu tu wa kawaida tu kwa sababu gani? Dhambi zake. Kuna wengine hata wachungaji, hata viongozi wanatenda dhambi kwa siri. Yaani wanaoyatenda kwa siri ni aibu hata kunena mbele za watu.
Efeso 5:12.
Bwana asifiwe sana. Hata wanayotenda yani kwa siri ni aibu kunena mbele za watu.
Ndio maana yani kwa sababu ya dhambi watu wanaanza kuimba vitu vya ajabu ajabu. Yani mwili umetawala kupitia roho. Yani mwili ndio umetawala kwa sababu kupita roho. Ndio maana unakuta hata nyimbo zingine hazieleweki, mara alo mbinguni nataka gari. Nyimbo gani hizo? Ni kwa sababu mwili umetawala kuliko roho. Bwana Yesu atusaidie sana.
Yako wazi maandiko. Kwenye Waebrania 5:25. Naliona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi ya kitambo. Ina maana kwamba dhambi ni ya kitambo, lakini watu hatutambui hayo. Watu hatutambui kwamba dhambi ni ifanyapo ina mwisho wake, na mwisho wa dhambi ni mauti. Unapokufa moja kwa moja unaelekea katika hukumu ya milele, na hukumu ya milele ni katika jehanamu, ambayo maandiko yako wazi kwenye Ufunuo kwamba ni katika ziwa liwakalo moto na nini na kibiriti. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nitaongea.
Amen. Amen sana. Ndio tuendelee, tuko sawa.
Like, subscribe, 107.
Akawakemea viongozi wa dini na washika sheria, waandishi na Mafarisayo na Masadukayo.
Any song read by Commit. All.
Ndio, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen sana.
Bwana asifiwe.
Amina.
Amen, amen.
Hapo Yesu alikemea Mafarisayo na Masadukayo kwa sababu ya matendo yao jinsi walivyokuwa.
Okay. Sawa.
Nafikiri hao watu walikuwa wakifanya mambo alafu tena wanakemea watu waache kufanya yale mambo walikuwa wanafanya wao.
Lakini wao wanafanya.
Bwana asifiwe. Yaani wanatenda dhambi fulani, wakiona mwenzao wakifanya hiyo dhambi, wanaenda wanakemea.
Unafiki.
Hata siku hizi ndivyo wanakwaya wengi walivyo.
Amen.
Unajua wanakwaya wanaposimama pale hawana choice kwambia kwa neti mimi sipendi kuimba hiyo wimbo.
Yes.
Wimbo ndio watapewa, hata ni kukemea dhambi gani, watasimama pale wataimba tu.
Na watakuwa hata na aibu, na mtete na mtete atatela. Bwana asifiwe sana. Wasema kwamba tuache dhambi hii, tuache dhambi, lakini wao wanajua kwamba wanatenda hizo dhambi. Bwana asifiwe sana. Wanajua kwamba watenda hizo dhambi, wanawaambia acha hiyo dhambi, acha hiyo dhambi. Na ndio maana inafika muda hata watu wanapanda kwenye mtandao wanakemea dhambi hii, wanakemea dhambi hii, wanakemea dhambi ya pombe. Kesho ukimwona wanasema kwamba anakunywa pombe, achana naye huyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watu walikuwa na ile tabia kwamba TV, mwache kufanya dhambi, mwache kufanya dhambi, lakini nao pia walikuwa fanya hivyo hivyo. Bwana asifiwe sana. Hata siku hizi ilivyo, hata viongozi ndio walivyo.
Ni kama Kefa mzee.
Ndio.
Kefa kwenye Wakolosai nadhani ni 2:11 pale.
Ndio.
Anasema kwamba Kefa alikuwa anawashawishi watu wa mataifa kufuata desturi za Wayahudi, lakini yeye aliye Myahudi alikuwa hazifuati desturi za Wayahudi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na ndivyo tulivyo sisi leo, waimbaji wa leo. Tunawaforce wenzetu wafuate desturi za Kikristo, lakini sisi wenyewe sio sisi, wao wenyewe hawazitii hizo desturi.
Ndio. Bwana asifiwe sana. Yaani imebaki tu Kristo tu wa jina tu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hivi tukitambua kwanza watu hawakuitana wa Kristo kwa sababu walitotoa ni kivihivi tu. Walionekana Kristo kwa sababu kwanza kwa matendo yao walifanisha na nani? Hao watu wanafanana na nani? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tukimwona mkunywa pombe tutamfanisha kwa sababu anakunywa pombe, na pia tukiona watu wa Kristo tutamfanisha kwa sababu tunajua watu walijua matendo ya Kristo.
Okay.
Ikafika ndipo akasema hawa watu taweta nani? Watu wa Kristo kwa sababu ya matendo yao. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini watu wengine wa siku hizi tunawajua Kristo tu Ukristo tu Ukristo, lakini matendo ni maovu, hata kunena mbele za watu. Wanakemea tu watu waache dhambi hii, lakini nao pia wanaitenda.
Najua sio kila anayeimba kwaya eti ni Mkristo, na sio kila aendaye kanisani eti ni Mkristo.
Ndio. Ndio.
Kuna Wakristo na waenda kanisani.
Yes.
Ndio.
Yes. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani tuko sawa vizuri, tuko sawa sana. Yesu asifiwe sana. Yes, tuna waimbaji na mimi naye nakuga naimba. Tuna waimbaji ambao leo anaweza kuambia eti hata ya dhambi. Ndio maana nyimbo hazibariki. Ndio maana nyimbo yani hazileti mabadiliko. Hata kunakuta hata mkunywa pombe anaweza kuwa anakunywa pombe na anaweka nyimbo ya kwaya pale. Na huo wimbo hamfanyi chochote kile au mhukumu. Yani hakuna uwepo wa roho. Ni kwa sababu waimbaji wa leo unakuta yani utamjua kama ameokoka au anakuaga anamjua Mungu akiwa tu kanisani. Anapotoka hapo, anapokuwa kwenye mitandao, utasema ule sio mwimbaji, utasema ule hajaokoka. Lakini unapomuona kanisani utamuona yeye ndo anaimba sauti ya mkubwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio waimbaji tunaojaza, unakuta kumitandao wanakuwa watu wengine wanakuwa kuvaa masuruali, ma makeup, makope mpaka huku hivi, mawigi huku kote hivi. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Hao ndio waimbaji tulio nao makanisani. Ndio tulio nao makanisani, wa kuvaa masuruali, wa kupaka ma makeup, wa kusuka mawanja, mawigi mpaka huku. Hey, Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Yaani ni wanakwaya ambao yani tunajaza watu ambao ni waajabu sana kwenye makanisa ambao tunaita ya walokole.
Yaani kiufupi, hebu nisaidie.
Ndio.
Kiufupi tunafunga wapagani waliovaa suti. Mimi nina mwimbaji mmoja kwenye simu yangu. Anaimba kabisa, yani yeye ni mwimbaji. Lakini siku moja nikamuuliza swali. Dada, je, wewe ni mwimbaji? Sema ndio mikaka, mimi ni mwimbaji. Wa nyimbo za Injili ndio. Nikamuuliza swali, je, nini maana ya Injili? Akaniambia Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Nikasema wow, kumbe unajua Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Lakini nikapenda niongee naye, lakini huyo dada alinikimbia kabisa. Ni dhahiri alikimbia kabisa, alikimbia. Lakini huyo binti anajua kwamba Injili kabisa ni uwezo wa Mungu uletao wokovu, lakini uwezo huu wa Mungu haujamuokoa, lakini tayari na tayari anaanza kuhubiria wengine. Mbona turumie sana?
Huruma.
Mbona turumie?
Huruma.
Na ndio maana, na ndivyo ilivyo leo. Tuna uwezo sisi wa kuwahubiria wengine, lakini sisi wenyewe tunahitaji mahubiri. Bwana sifiwe sana.
Amen.
Bwana sifiwe.
Amen.
Kuna watu ambao wamejifunga kwa makanisani kwenye vikundi vya waimbaji, na wao ni wazinzi, na wao ni waasherati, ni walevi, walevi kabisa, lakini anaimba kwaya. Na ndio maana kwaya inaonekana kana kwamba ni kitu cha kawaida leo. Kwa nini? Wanaoimba hawakiheshimishi. Hawakiheshimishi namna gani? Kwa sababu ya matendo yao.
Huruma sana. Ndio tuendelee na wimbo.
Hawakutaka, walikasirika, wakaleta vitabu kwa mamlaka.
Hapo.
Ndio, Bwana asifiwe.
Amen sana.
Hapo nasema kwamba wajaribu kuwaonya lakini wakutaka wakaleta na vitabu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Okay.
Leo hii tuna wale watu wanaojiita Wakristo lakini wanatetea dhambi. Hasa njia wanaotumikisha kutetea dhambi ni kuleta tena kutafuta tena maandiko ndani ya Biblia ili tena watetee dhambi yao. Bwana asifiwe sana.
Maandiko ambayo yanawasaidia.
Ndio, yani wanatafuta kaandiko wanaenda katafuta, wanasema aha, mtabana kwa hii hapa. Utakuta leo watu wanasema kwenye mtandao yani wanatetea kwamba eti mwanamke eti anaruhusiwa kuvaa suruali. Wanatafuta, utakuta maandiko wanaenda wanaleta hivyo bila hata kujua hata ile andiko inamaanisha nini.
Kunywa usilewe.
Ndio, eti kunywa usilewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana atuhurumie.
Sio hata andiko hilo lakini.
Sio hata andiko eti bila kunywa usilewe, kunywa usilewe, lakini kumbe haikuwagi hata. Bwana asifiwe
Yes.
Haipo hiyo.
sana.
Amen.
Yaani siku hizi watu wanatafuta hata Biblia hata kutetea dhambi. Watu wanatetea dhambi. Bwana asifiwe sana.
Mara jingine mimi nitakulinda.
Lakini jina mimi nitakulinda. Lakini wewe watu utetee dhambi, usipotetea Biblia au Mungu akisema kitu hiki ni dhambi, wewe hata ufanye nini, useme nini, ni dhambi tu, na sehemu yako ni ile katika ziwa la moto.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Najua sisi tunawakumbusha neno la Mungu, lakini nina uhakika kabisa waimbaji wanaimba nyimbo lakini tayari wamekwisha kuyasikiliza mahubiri mengi huko nyuma. Sisi tunapitia ili tusije muhukumiwe kwa haki siku ya hukumu. Bwana asifiwe sana. Nikisoma Warumi 10 nianzie 15.
Ndio.
Anasema hivi, nianze 16. Okay, nianze 15. Tena wahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu ya hao wahubirio habari ya mema. 16. Lakini sio wote walioitii ile habari njema. Kwa maana Isaya amesema, Bwana ni nani aliyeziamini habari zetu? Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. 18. Lakini nasema, je, wao hawakusikia? Naam, wamesikia. Bwana asifiwe sana. Sio eti hatukusikia injili. Mumesikia. Lakini nikisoma 16, sio wote. Sio wote waliofanya nini? Walioitii. Na maana kwamba sauti ya wahubiri imetawala duniani pote hapa. Lakini kule kuitii injili ndio shida. Ndio shida. Lakini tuko tayari kuwahubiria wengine kupitia nyimbo. Kwa sababu kwaya, unajua watu wengi sana wanakimbilia, sijui kwa nini wanakimbilia kwayani lakini. Na ndio maana lakini pia sijui kwa nini waimbaji wengi waga waendi kwenye maombi.
Kwa sababu anajua.
Bwana asifiwe. Ndio maana nasemaga naga asilimia kubwa ya wanakwaya wengi hawagi na okoka.
Asilimia 99.9.
Lakini kuna wengine kabisa wanaga na okoka. Bwana asifiwe.
Yes.
Lakini wengi wengi hawa waokoki. Wewe utakuta ni mwanakwaya lakini anasema kwamba eti mimi sio muombaji. Bwana asifiwe sana. Ni mwanakwaya lakini haombagi, aendai kwenye maombi. Yaani ni kwaya na kanisa wakienda kurekodi ndio vyake waonekane kwenye mtandao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani maisha yake ni kuonekana tu kwenye mtandao, anaimbaga sana udada, anaimbaga sana ukaka. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen sana.
Endelea.
Nani wafanya haya wapate kumshitaki, wakadhani hiyo ni shule ili wamfedheheshe. Akawatazama akawapima, walikuwa weupe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mwimbaji anaendelea kuimba akisema kwamba eti Yesu alipokuwa anawatazama aliwaona kwamba walikuwa weupe au Mafarisayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo hii tumejaza watu ambao ni weupe sana. Unakuta hapa kote hivi wako weupe, lakini hapo unakuta ni kinaniki ya mweusi. Namaanisha nini kusema hivi? Watu ambao wananawii. Tumejaza waimbaji wengi ambao wanahubiria wenzao eti waache dhambi, wanawaambia wenzao kwamba eti wanaongozwa na Roho ndio wana wa Mungu, wanaambia wenzao yani vitu vingi sana kwamba eti tuongozwe na Roho, lakini wao hawaongozwi na Roho. Unakuta mwimbaji anajipaka mkorogo, yani ananawia. Unakuta upande mmoja wa sura uko mweupe, yani ako mweupe pe, lakini wengine upande uko mweusi. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Tumejaza watu kama na au leo hii kwenye makanisa, watu ambao wako tayari kubadilisha ngozi zao. Yaani wanamaanisha kwamba Mungu aliwaumba vibaya, wanatamani wao weupe, Mungu angewafanya kuwa weupe zaidi. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Ndiyo, tuendelee.
Play.
Kamletea mwanamke mzinzi aliyefumaniwa, wakataka wasikie neno lake.
Subscribe button 1. Pause.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naomba mnisaidie Mathayo.
Mathayo ngapi?
Mathayo 7. Naomba mnisaidie Mathayo 7.
Mathayo 7.
3. Naomba mnisaidie hapo. Mathayo 7:3.
Maandiko nasema hivi.
Usisome kwanza.
Wapendwa, huyu ni mwimbaji ambaye yani wimbo wake ni mwanzo mwisho ni maandiko.
Yes.
Anagusia maandiko mbalimbali. Amegusia sehemu ya kipindi watu fulani walimletea mwanamke ambaye alifumaniwa akifanya uzinzi. Hayo yote ilikuwa ni kumjaribu wapate kujua, je, mtu atafanya nini? Sasa hebu some kwanza hapo tusikie.
Inasema hivi: basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako, na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huioni?
Okay. Kwamba unatazama mabaya ambayo mwenzako anayafanya, lakini yako hauyatazami. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unatazama uzinzi ambao mwenzako anaufanya, lakini wa kwako hauutazami. Uzinzi wa mwenzako ni dhambi, lakini wa kwako sio dhambi. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndivyo tulivyo wengi leo. Yaani watu tunaangalia vya wenzetu kuliko kuangalia vya kwetu. Yaani vya wenzetu ni dhambi, lakini vya kwetu sio dhambi. Bwana asifiwe sana. Watu ni wezi, wao ni wezi, lakini vyao sio dhambi, lakini vya wenzao ni dhambi. Wako tayari kuhukumu wengine kwa wanavyovitenda, lakini wao wenyewe hawajihukumu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wako tayari kuhukumu wengine kwa dhambi waifanyayo, lakini wenyewe kwao sio dhambi.
Ndio.
Bwana turumie. Waimbaji, watu mtufuate kwa makini sana. Tunawapenda na tupendane sote. Hiyo ndio amri kubwa. Na yeyote anayekuhubiria jua huyo watu anakupenda. Hakuna upendo kama kuhubiria mwingine.
Ndio.
Huo ndio tuache upendo wa unafiki kwamba unaposti mwenzako eti ndio upendo au sio upendo. Upendo ni kumuokoa mwingine katika hatari. Bwana sifiwe sana.
Amen.
Bwana sifiwe.
Amen.
Kwa hiyo sisi tunatamani muweze kutoka kwenye hatari mje sehemu ya usalama, yani mpate kuokoka, maana asilimia kubwa kabisa ya waimbaji hamjaokoka nyie.
Yes.
Hamjaokoka. Kwa hiyo ili uokoke ni lazima uache matendo mabaya. Matendo mabaya ni chochote kibaya kilicho kinyume na Mungu.
Yes. Ndio maana katika Tito Biblia inatuambia kwamba eti neema inatukataza ubaya na tamaa zote za kidunia. So ukijiita kwamba eti umeokoka, eti unawahubiria wenzako na tukiangalia matendo yako inakatana na neema, tutasema huko unatudanganya. Neema ambayo tuliyoipokea sisi ambao tunajiita kwamba ni Wakristo imetukataza mabaya kabisa. Yaani inatukataza kila namna ya ubaya, ikiwa ni uzinifu imetukataza, ikiwa ni kuvaa masuruali, mimi nilikuwa navaa masuruali, inatukataza. Ikiwa ni kujipaka ma makeup nilikuwa napaka, nilikuwa nasuka kila misuko ambayo inaitwa ilikuwa ambayo mnasuka kwa sasa. Vyote nilikuwa nafanya, lakini nilipopokea neema ya Mungu ilinikataza mabaya yote na tamaa zote za kidunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Biblia tena inatuambia kwamba tukipenda dunia, kumpenda Mungu hakutakuwa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio.
Naomba unisomee hapo kwenye Mathayo 7:5.
Mathayo 7.
Naomba nisomee 5. Naomba nisomee 5 hiyo. Tunakwenda kumalizia malizia. Naomba nisomee 5 tu na nimpe mwingine.
Inasema hivi: mnafiki wewe, itoe kwanza ile borati.
Okay. Unajua maandiko yanasema kwamba sio mnafiki. Yaani ukisema mnafiki na kama unamheshimu kidogo.
Ndio.
Mnafiki.
Naomba nianzie mwanzo. Nasema hivi: mnafiki wewe, itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe.
Sawa. Mnafiki wewe. Itoe kwanza dhambi hiyo ambayo unaifanya, ndipo mwambie mwingine aache dhambi.
Ndio. Ndio.
Bwana sifiwe sana.
Amen.
Waimbaji wa leo wanahubiri wasicho kiishi. Yako wazi maandiko, jina la Mungu latukanwa katika mataifa kwa sababu ya matendo yenu. Tito 1:16 kama sijakosea. Mungu anatukanwa katika mataifa kwa sababu ya matendo ya waimbaji wengi.
Ndio.
Kwa hiyo kabla hujamwimbia mwingine, hujamhubiria mwingine, jihubirie kwanza. Acha kwanza dhambi, ndivyo hapo ndipo utapata nguvu ya kwenda kuhubiria wengine. Na ndio maana hamna nguvu kabisa, hamna nguvu kwa sababu mnajaza dhambi. Yatendayo kwa mnayofanya kwa siri ni aibu. Ni aibu. Bwana sifiwe sana. Yaani uko tayari kuona vya mwenzako lakini vya kwako hauvioni. Uko tayari kumhubiria mwingine aache dhambi lakini wewe mwenyewe hujaacha dhambi. Waimbaji tu mna wanafiki sana, wanafiki sana.
Ndio, Bwana asifiwe.
Nihurumie sana.
Kuna sehemu ingine kasema kwamba iwaje ni mtu akuhubiria wengine alafu mimi nikuje
Amen sana.
Na wengi watakataliwa kabisa.
nikakataliwa. Bwana asifiwe sana. Yaani wengi wetu Waimbaji na hata wanaosimama kwenye mtandao, hata wanaosimama kwenye makanisa, wanabakia kuhubiria wenzao, tuache dhambi, tuache dhambi, Yesu anakuja, Yesu anakuja. Hayo yote, hiyo yote bidii ilikuwa ya bure. Kwa sababu gani? Hewa hawakuacha hata dhambi. Wanawaambia kwamba wewe uache hiyo dhambi, lakini pia wanafanya hiyo hiyo dhambi. Bwana asifiwe sana. Ndio maana uwe makini sana kwa watu unaowasikiliza, uwe makini sana kwa kwaya unaozisikiliza. Bwana asifiwe sana. Wewe utakuta unaimba kwaya, lakini kwanza mivalo yao kwanza ni chafu kabisa. Bwana asifiwe. Sasa hawafanani hata na maneno wanayoisema. Tuache dhambi, angalia jinsi wanavyovaa hapo, ni aibu. Bwana asifiwe sana. Inabakia kuhubiria wenzao, kuhubiria wenzao, alafu siku ya mwisho wale wale waliohubiria watu ndio tena wakwenda kukataliwa. Bwana asifiwe sana.
Unajua sio tu hadi siku ya mwisho ndio ukataliwe. Utakataliwa na Mungu kwanza hapa duniani na huko.
Ndio.
Yako wazi maandiko. Sauli Mungu alimkataa. Alifika hatua anakataliwa, unajua ni kwa nini? Alikwenda kinyume na neno. Alikataliwa kipindi akiwa duniani hapa. Kwa hiyo utaanza kukataliwa ukiwa duniani na mbinguni pia umefanya nini? Umekataliwa. Sauli Mungu alimkataa kabisa.
Ndio.
Alimkataa. Kwa nini? Dhambi. Dhambi. Dhambi.
Play.
Akainama akachora chini, akaandika majina yao. Ardhi ikageuka video tachi, wote wakakimbia. Mzee wa kanisa alipojiona akilewa na wake za watu, shemasi kaona aibavyo sadaka, naye akakimbia. Wanakwaya wakaona wanavyosengenyana na kupiga majungu. Yesu alipoinuka, wote wamekimbia. Akasema na mimi siku
Pause.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ya mwimbaji aliendelea kuimba akasema kwamba Yesu alipoanza kufunua dhambi za wanakwaya, alipoanza kufungua dhambi za waimbaji, wote walianza kukimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Biblia inatuambia kwamba eti wanaoyatenda kwa siri ni aibu hata kutamka. Kuna vingine vitu Mungu akisema eti atufungue, yani aviweke wazi vya waimbaji au vya wachungaji. Yani hakuna hata mmoja ambaye anaweza kusimama mbele za watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumejaza waimbaji leo ambao kama mwimbaji alivyoimba kwamba ambao wanasengenyana. Tumejaza waimbaji ambao leo hii wanaambiana kwamba eti tupendane, lakini wanapofika makwao wao kwa wao hawasemeshani. Unakuta mwimbaji na mwenzake, unakuta akimwona yule tu mwenzake akipewa utumaji, unakuta anakwazika. Unakuta anaanza kumsula mwenzake, unakuta anaanza kumfyonza mwenzake. Ni kwa sababu upendo haumo ndani ya wale watu. Na hivi unakuta wako naambiana eti tutaenda mbinguni, upendo upendo, lakini anapoona mwingine mwenzake anapewa utumaji, anapoona mwingine mwenzake anapewa kimoja kitu, anakuwa anakwazika. Bwana Yesu asifiwe sana. Anapoona mwingine kiongozi mwenzake anapewa cheo, anapewa kitu, unakuta anaanza kukwazika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu vingine Mungu akisema kwamba atuweke wazi, atufungue, hakuna hata mmoja ambaye anaweza kusimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana hata Biblia inatuambia kwamba eti hakuna asiyetenda dhambi, lakini haupaswi kuishi katika dhambi. Yesu asifiwe sana. Amen.
Ndio, Bwana asifiwe.
Amen.
Sawa.
Maandiko yanatuambia kwamba tutafute kuwa na bidii na amani na watu wote.
Yeah.
Bwana asifiwe kwamba tuwe na amani na watu wote, lakini wanakwaya sawa leo ni kila kwaya kuna kavurugo.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna zingine kwaya watu wengine hata wasemesha hawagi nasemeshana.
Yes.
Mimi nafikiria kwamba tu kwaya zifungwe tu.
Hiyo ni kweli.
Ndio hivyo.
Yeah.
Sasa kwaya ikifungwa, wengine na wako wao
Maana kuna faida ya kwaya. Kwaya
Kanisa inaisha.
inaishia hapo hapo.
wokovu unaisha ndio
Yaani kwaya
Hata makanisa
maana kwaya ndio ni ngao ya wokovu ya wengine.
ikifungwa hivi. Yaani nawasukuma sukuma kidogo. Bwana asifiwe sana.
Ingawa waokoke lakini kwaya ndio inawapush.
Yaani kwa nini nawasukuma inawachaje kidogo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani kuna wengine kabisa hapa kwaya zikifungwa basi wanaisha. Tuache takula,
Tunawasahau kanisani.
Tunawapoteza. Tunawapoteza.
tunawasahau. Kanisani hawakuyagi, yabaki tu ni masherehe. Bwana asifiwe sana. Na vitu na amani na watu wote, lakini utakuta huyu asemeshani na huyu, kondi asemeshani na wanakwaya mwenzake.
Amen.
Sasa tegemea ataimba kwaya hapa.
Na huo utakatifu.
Hakuna.
Bwana asifiwe sana. Lazima tuwe na upendo. Bwana asifiwe sana. Lazima tuwe na amani na watu wote.
Amen.
Hauwezi kuwa Mkristo na uko na bifu na Mkristo mwenzako. Bwana asifiwe. Basi wewe sio hivyo Mkristo. Wewe ni Wakristo kwa jina tu. Lakini tunajua kwamba wewe ni hivyo tu, endaga ukanisa na kuyaga hivyo tu. Bwana atuhurumie.
Huruma sana.
Makuwa mmejaa makundi makundi. Unakuta huyu ndio kundi wa huyu.
Makundi, huyu hapa na kundi lake.
Unakuta hii kundi iko nasema haba. Ah, nao wanasema haba.
Na utakuta hapa kiongozi wao ni kundi fulani, kiongozi wao ni kundi trisi.
Ehe.
Anakuaga haya ule. Bwana asifiwe sana. Unategemea kwamba tusimame.
Sisi tunampenda yule pale. Yako wazi maandiko, itawezekanaje kumpenda Mungu usiyemuona na Na ndugu yako unamchukia.
Tunapenda. Yes.
Wengine yani kuna sehemu ile inasema kwamba mimi ni wa Paulo, mimi ni wa fulani, ndio wengine walivyo leo. Mimi ni wa Korinto, mimi ni wa huyu, mimi ni wa huyu.
Yes. Korinto.
Bwana asifiwe sana. Yaani kuna wengine wanabakia kwamba mimi nitaimba tu kama wewe pata kwa mimi sitaimba. Kama fulani, yani wakiwaambia hivi wewe leo kwanza leo unaisha kuimba kwaya. Wengine wanamuomba mkono. Kama wewe pata mimi sitaimba. Bwana asifiwe sana.
Sitaimbaga tena.
Sasa unamwimbia huyo mtu au unamwimbia Mungu? Bwana tuhurumie.
Huruma.
Lakini maandiko yako wazi kwamba tusifuatishe namna ya dunia.
Yes.
Ndio.
Na waimbaji wa leo wamefuatisha namna ya dunia. Kiaje? Namna ya dunia ni kule kuenenda sawasawa na dunia. Yaani ni kule kuishi kinyume na mapenzi ya Mungu. Hiyo ndio namna ya dunia. Maandiko yanaposema kwamba mkifuata matendo ya mwili mtakufa. Sasa matendo gani ya mwili? Maana hata kula kazi ni matendo ya mwili. Maandiko yanaongelea matendo yale mabaya ambayo Mungu anayakataa. Bwana asifiwe sana. Mkifuata hayo mtakufa. Nini maana ya mwili? Mwili ni dhambi. Na ndio maana ukifa mwili hauendi mbinguni huo. Yako wazi maandiko Mhubiri 12:7, nayo mavumbi utarudi ardhini na roho urudi kwa yeye aliyeitoa.
Ndio maana kuna mtu fulani anasema kwamba eti kanisa ya leo imeingia katika dunia na dunia imeingia katika kanisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani imekuwa ni huruma sana, imekuwa ni huruma sana. Maana kila ambacho watu wanapinga, kila ambacho Yesu anakataa ndio watu wanavyofanya. Kila ambacho kinaambiwa kwamba kisifanyike ndicho kinachofanyika. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani dunia imehamia kanisani na kanisani imeingia duniani. Ndio maana leo hata waimbaji kucheza nyimbo ambazo, yani nyimbo ambazo ni za wasanii wa Bongo Flava makanisa sio shida. Yaani hawezi, yani mimi hiyo tena kwa ajili inanishangaza kwa sababu nimeshaona baadhi ya makwaya inafanya hivyo, anaimba nyimbo ambazo ni wasanii ya kidunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie sana, maana tumefatisha namna ya dunia hii. Na Biblia inatuambia wala tusifatishe namna ya dunia hii, bali tugeuze kwa kufanya upya nia zetu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Ndiyo, tuendelee.
Play, subscribe,
Usitende dhambi tena. Mafarisayo na Masadukayo waosha vikombe kwa nje,
In progress for 4 minutes, 10 seconds.
Ndio, Bwana asifiwe.
Amen sana.
Mathayo 23:25.
Ndiyo.
Ipo tayari.
Sema.
Mathayo 23:25.
Ndio.
Ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki, kwa kuwa mnasafisha nje kikombe na chanu, na ndani yake vimejaa unyang'anyi na kutokuwa na kiasi. Chanu ina maana kwamba na sabuni.
Ndio, Bwana asifiwe.
Amen sana.
Mimi sasema eti ole ni nani wa Mafarisayo kisha pita na kujasa nie.
Sema hawa.
Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Ole wenu watu wajitao wa Kristo, kwa kuwa mko hivi, yaani ndio mlivyo hivyo.
Baba, sio wa Kristo, sema waimbaji wa kwaya.
Bwana asifiwe sana. Ole wenu waimbaji wa kwaya.
Sawa, sawa.
Bwana asifiwe sana. Kwa maana tukasema ni injili kwa sababu mnatangaza tu injili ya uongo. Bwana asifiwe sana.
Injili ya uongo.
Tukisema kwamba ni injili, nani mnatuhubiria mambo yote hayaeleweki.
Injili ya Kifarisayo.
Bwana asifiwe sana. Inatuambia kwamba ole wenu kwa sababu mnaosha kikombe, yaani mnaosha kikombe ni kwa ndani tu, lakini kwa nje ni kichafu. Bwana asifiwe sana.
Yaani wanaosha yaani mavazi yao mazuri, wanavaa vizuri, lakini ndani ya moyo uchafu.
Yaani uchafu. Bwana asifiwe sana. Ndio nafika muda mpaka itaenda kanisani, mnasikia baada yake tena huku huku hivi. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu mlikuwa tu matendo yake tu ya ndani, lakini yani mlikuwa na matendo yake tu ya nje tu hivi, lakini mlikuwa mshaona ya ndani.
Ni makaburi yaliyopakwa chokaa.
Bwana asifiwe. Na utakuta unasikia wengine tu wanaojiita Wakristo wanasema kwamba hivi pale kabisa singekuwa Mkristo angeniona pale.
Angeniona ningevua
Ningevua Ukristo.
Yaani ningevua Ukristo. Sasa mtu utavuaje Ukristo na sasa uvae? Bwana asifiwe sana.
huruma.
Unawezaje kuvua Ukristo tena sasa uvae? Yaani tunabakia matendo yetu yanaonekana tu hivi mbele za watu, lakini sirini ni aibu kwa hata mbele za watu.
Ni aibu.
Sasa ni kosa ni hii. Hata iwe sirini kiaje, kuna siku tu Mungu ataifunua mbele za
Yes.
Yako wazi maandiko, Mungu siku hiyo atafunua kila siri iliyotendwa na mwanadamu, iwe ni njema ama ni baya.
watu. Yaani hata kama ulifanya nini, Mungu atafunua mbele za watu na kila mtu ataona hivi. Bwana asifiwe sana.
Ataona aibu yako.
Yaani watu na utakuwa unasema pale pale vile hutaenda hata sehemu. Sio tunaenda kwanza huko. Utakuwa pale pale,
Utaibika pale pale.
Mama yako nani, anko yako
utaibika mbele za watu.
Bwana asifiwe sana.
Mhm.
Usije ukasema kwamba hivi mtu fulani anioni, fulani anioni. Ukipiga huku piga kupiga sana juu nako, je, Mungu ananiona? Bwana asifiwe sana.
Mm. Okay.
Usibaki kuhubiria watu na huku matendo yako ni maovu. Iwaje mtu akuhubiria alafu siku ya mwisho wewe ndio uliohubiria watu ukasema kwamba watu waokoke, wengine watu wakaamini, lakini tena wale watu waliohubiria wanaenda, wewe uliohubiria watu unabaki.
Kataliwa.
Bwana asifiwe sana. Ndio maana makanisa mengi, yani watu watakuwa vilalo vya watu kupitia, siku ya mwisho kilalo kinaanguka.
Mm.
Bwana asifiwe sana. Ndio kisi watu walivyo hivyo.
Mhm.
Bwana asifiwe.
Okay.
Karibu kama kuna mwingine.
Mungu atusaidie sana.
Tunaendelea na wimbo.
Ndio, tuendelee baba.
Play.
Wapaka makaburi kote, ndani yake ni mifupa. Wabebeza watu mizigo, ninyi hambebi. Wawatungia wengine sheria, ninyi hamzifuati. Hey. Akalikaribia kapu la sadaka, aone wanachotoa. Ghafla akamwona mwanamke mjane anatoa kichache, akasema, huyu ametoa vingi kuliko ninyi nyote. Maana kwa Mungu wingi sio idadi, ni ukamilifu wa jambo. Wengi mmetoa kwa mbwembwe, vimeonekana vingi, ila mlivyobakisha nyumbani ni vingi, sio kama mwanamke huyu.
Pause.
Ndio, Bwana asifiwe.
Amen sana.
Wengi wetu tulikuwa eti ukitoa dola 100 ndio utapata baraka, ukitoa dola 5 utapata baraka mbele za Mungu.
Mhm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ule mtu aliyetoa dola 100 kunyumba kwa ameacha vikwazo, ameacha vitu vingi, ameacha sana zini huko, na anakuja tena amtolea Mungu sadaka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ila sadaka ya mtu mwenye dhambi hawezi kapata kibali mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa hata utoe ngapi, Mungu hatatamani pesa zako. Bwana asifiwe sana. Yaani yule mama mjane alitoa lakini moyo wake ilikuwa safi.
Mungu anaangalia quality.
Ndio. Tunaangalia quality.
Anaangalia quality.
Bwana asifiwe sana.
Yes, yes.
Yaani siku hizi watu wanafanya hivi, wanatoa pesa nyingi sana kana kwamba wao nyeupe. Lakini wale watu wanao pesa kidogo ndio wana moyo mweupe. Bwana asifiwe sana. Yaani inabaki ile kwamba nionekane mimi natoa sadaka na pesa, mimi natoa dola 100 anaitia mwevo. Bwana asifiwe sana. Natoa dola 200 anaitia mwevo, lakini wao kumbe ni mchafu kupita hata kiasi. Bwana asifiwe sana.
Napita mbele kwa heshima kana kwamba ni mtakatifu.
Anavaa suti yake hivi, mwendo kama bibi harusi hivi.
Kumbe
Lakini sasa ujue sasa historia yake hapo ni aibu. Bwana asifiwe sana, ni aibu.
utakimbia. Mm.
Utakimbia unasema kwamba ndio ule kweli. Yaani hata ile hamu hata kuongea hata naye inaisha. Kwa sababu kwa gisu ulikuwa unamwaminia mtu na gisu gisa kweli alivyo ni aibu. Bwana asifiwe sana. Wengi watulia kutoa sadaka hivi. Bwana asifiwe. Maandiko yanatuambia kwamba wengine watawaketi, nimetoa pepo kwa jina lako, nikafanya hivi kwa sababu yako, nikaimba kwa sababu yako, lakini siku ya mwisho tutakataliwa. Aiza mutakataliwa. Bwana asifiwe sana. Kuna mwingine?
Watakataliwa. Tuendelee na wimbo.
Play.
Akaona wanagawana chenji ibadani, akakasirika. Wanauza vitu kama mnada hekaluni, mahali pa ibada. Akachukua fimbo akawachapa, akapindua pindua. Nyumba yangu itakuwa ya sala, siyo nyumba ya biashara. Uko wapi moyo wa ibada? Uko wapi
Unajua, hebu onyesha kwanza kidogo.
Pause.
Nimesema kwamba nyumba yake sio nyumba ya biashara, ni nyumba ya ibada.
Ndiyo.
Tunaviona leo. Wanakuja na vimaji kanisani. Wanakuja na vimanguo kanisani. Sasa nyumba ya Mungu imekuwa tena nyumba ya biashara. Watu na hao ni waimbaji hao.
Ndiyo.
Mimi naonaga waimbaji tu, sionaga wa mama, naonaga tu waimbaji. Wanakuja na viskuiti, vimaji kwenye vimachakula kanisani.
Kula
Je, nyumba ya Mungu imekuwa pango la wanyang'anyi?
tunasema na mtoto mtao tunadai.
Ah.
Tutaonea sana.
Twende.
Play.
Ule moyo wa kutetemeka tusikiapo neno la Bwana?
Video progress bar 6 minutes, 9 seconds, 8 minutes, 6 seconds.
Mambo haya je, kanisani leo? Nasi tujiulize, akija yule mwenye kanisa, je, hatatuchapa?
Video progress bar 6 minutes, 20. Pause.
Ndio, Bwana asifiwe.
Amen.
Naomba kwa nirushe kwa kidogo tu.
Moyo wa kutetemeka tusikiapo neno la Bwana.
Sawa. Bwana asifiwe sana. Hapo nasema kwamba uko wapi moyo wa ibada? Ule moyo wa kutetemeka tusikiapo neno la Bwana. Bwana asifiwe.
Okay.
Kuna wengine kipindi walipookoka hofu ya Mungu ilikuwa ndani yao. Kuna wengine kabisa walipookoka bidii ilikuwa kabisa kwa wingi. Bwana asifiwe. Hawakuwa na kubali kwenda siku bila kusoma neno, hawakuwa na kubali kwenda siku bila kuingia kwenye maombi, hawakuwa hata miezi 5 bila kuingia kwenye kifungo. Lakini siku hizi ile hofu tena imeshatoweka. Bwana asifiwe sana. Imebaki tu ile wokovu wa siku ya posho, nasikia Mungu, nasikia Mungu, nasikia posho tena wanakwaya hawaendagi tena kwenye maombi. Kwa hiyo ni siku tu ya Mungu basi.
Siku moja tu hiyo.
Bwana asifiwe sana. Na hapa mimi siku zote wanakuwa naongelea hata kwa wengine wote kiujumla. Bwana asifiwe sana. Mimi sipendi tu ni wanetu wanakwaya. Kuna wengine kabisa wanakuwa wanaokoka. Naamini hicho. Bwana asifiwe sana.
Ndio.
Yaani ile moto na wa ibada imeshatoweka ndani yao. Wanaimba kwa sababu ni kuimba tu. Utakuta mtu anaomba kabisa hadisikii. Bwana asifiwe sana. Anapiga ngoma sio kama hata zamani. Kwa sababu gani? Kuna kosa wanaloitenda. Alafu ile kosa sasa yani kama vile inawatesa watesa kama vile yani mpaka kwanza sasa sema ile kosa, lakini sasa ile aibu sasa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kabisa wana aibu kwa sababu ya kanisa tu kuungama tu dhambi. Bwana asifiwe sana. Yaani kuna wengine ile hofu ya Mungu ile haipo tena.
Yes.
Moyo wa ibada umeshatoweka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kumwabudu Mungu umeshakuwa kimwili, sio tena hata kiroho.
Usipokuwa na hofu ya Mungu, hauna Mungu ndani yako.
Yaani usipokuwa na hofu ya Mungu, hauwezi kuogopa, yaani dhambi itakutawala maisha yako. Bwana asifiwe sana. Kama ni mwanzo tunaambia kwamba dhambi iko mlangoni kwetu, nasi tupasa sasa tuishinde. Bwana asifiwe sana. Kama hauna hofu ya Mungu, hauwezi ukashinda dhambi. Bwana asifiwe sana. Kama ile hofu ya Mungu haina ndani yako, hauwezi kuogopa ogopa kutenda tena dhambi, utatenda tu, sitaomba msamaha. Sikia posho na yako kwenye mamita vaa kwanza wataniona. Bwana atuhurumie sana.
Toba ya mazoea.
Yaani ndio hata makanisa mengi yalivyo leo. Bwana asifiwe sana.
Moyo wa kutetemeka.
Yaani hata kanisa haiogopi tena hata Mungu. Wachungaji wanaogopa kuambia watu ukweli. Eti nikiambia huyu mtu ukweli nitakosa waumini.
Unajua shida sio kuambia watu ukweli.
Ndio.
Shida wanajua ambacho wanakifanya sirini baada ya kanisa.
Ndio, hata wachungaji, hata viongozi nao pia.
Hata wachungaji nao ni hivyo hivyo.
Na kuna wengine viongozi kabisa, sigusi viongozi wote. Kuna wengine viongozi kabisa
Wala sio vile.
ndo sema ndo kichwa cha wengine watu kuanguka. Bwana asifiwe sana. Uongozi kabisa, wengine wanazima moyo hata ya watoto. Bwana asifiwe. Mtoto ana bidii ya kusonga mbele, wewe yani unampiga mpiga hapo hivyo, unajua nini wewe?
Hako wazi Petro ni wanaadaa roho zisizo imara katika Kristo.
Unajua nini wewe? Bwana tuhurumie sana. Yaani mtu anatamani ile, anatamani aokoke, anatamani apige hatua mbele, lakini tuna kiongozi pale sasa kumshika ili sasa umuongoze wote unamvunja moyo. Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Yes.
Kuna mwingine kuongeza?
Tuendelee, tusonge mbele. Tusonge mbele.
Play.
Mambo haya ndipo kanisani leo, nasi tujiulize, akija yule mwenye kanisa, je, hatatuchapa?
Subscribe 107.
Bwana asifiwe.
Pause.
Hivi nasi kwanza tujiulize, kwa yetu matendo tunayoyafanya, kwa yetu mwenendo, maisha yetu gisi yalivyo. Je, akija yule mwenye kanisa tutafanya nini? Akija yule mwenye kanisa tutasema nini? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tutawaambia watu nini? Hii sura tutaitia wapi? Kwa maana tusiwe watu tu wa kuhubiria watu kile tu hapo, lakini masanduku ni maovu. Bwana asifiwe sana.
Ama.
Maandiko tuambia kwamba tutamani kifo hatutakipata tena. Itafika muda watu watalaani tumbo za mama zao kwa sababu tu ya mateso kwa wingi.
Tumbo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini na kuna wimbo wa unasema kwamba muda unaobaki ni mfupi sasa. Ujitayarishe hii sasa ndugu, sasa Bwana ajapo uwepo tayari.
Tayari.
Bwana asifiwe sana.
Yes.
Lakini wengi hawana tayari, yani wanapenda kutuonyesha sasa kwamba uko tayari, lakini ndani wanajua kwamba Yesu akirudi mimi sitaenda kabisa. Bwana asifiwe sana. Yani kuna kile hali fulani ya ndani ya moyo wako kabisa unapewa kwamba da, hapo Yesu akija niko tayari kwenda naye. Lakini kuna ile sehemu kabisa unapewa kwamba da, hapa Yesu akija kabisa, hapa siwezi nikaenda kabisa. Bwana asifiwe sana.
Yeah.
Kuna wengine kabisa ile hali wanaga naisikia, lakini ile sasa moyo wa ibada kwa sababu imeshatoweka, ile moto na kuanza kuomba tena msamaha haipo. Kwa sababu gani? Hofu ya Mungu imeshatoweka. Bwana asifiwe sana. Unajua mtu yuko na hofu ya Mungu, hata kale kaoa kutatenda dhambi katakuwa ndani yako.
Yes. Kwa ndani yako.
Ndio.
Hebu some kwanza hii kitabu cha wokovu hicho. Hiyo wokovu ambayo iko hapo. Hebu anzia hiyo moja tu. Anzia moja, anzia hapa kwenye moja hadi hapa na hapa tu malizia.
Hii hapa. Hapa hivi.
Anzia hapo kwenye moja hadi tatu, ndio.
Inasema hivi, pendo kubwa la babangu ling'ae siku zote, walakini anataka sisi tuwe nuru yake.
Sawa. Sawa.
Nuru huku.
Okay.
Ndio hivyo.
Okay.
Alafu hapa hivi.
Shuka hapo kwingine.
Inasema hivi, nuru yetu yang'aa mbele ya wenzetu huku, hata mtu moja moja aione Njia njema.
Okay. Bwana asifiwe sana. Hiki ni kitabu cha wokovu namba 174. Nasema hivi, nuru yetu ing'ae mbele ya wenzetu huku, hata mtu mmoja mmoja aione njia njema. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nikisoma Mathayo nasema hivi, nuru yenu na iangaze mbele za watu, ili wayatazamapo matendo yenu mema wamtukuze Mungu aliye juu sana.
Ndiyo. Ndiyo. Sawa.
Kwa hiyo nuru, waimbaji, nuru yenu ninyi iangaze mbele za watu huku chini duniani, ili kila mmoja mmoja aionapo nuru hiyo apate kuona njia njema. Bwana asifiwe sana. Nikishuka chini mbili yake, dhambi zimetia giza huku chini duniani. Hadi giza itawale duniani, na kwamba kuna dhambi zinafanyika huku chini duniani. Bwana asifiwe sana. Sisi ni nuru ya nini? Ya ulimwengu. Hakuna nuru pasipo na giza. Kama ni nuru, ina maana kwamba kuna giza liko pale linakutaka wewe upate kuangaza ili lipate kuonekana tena. Bwana asifiwe sana.
Amen, amen. Amen kabisa.
Play.
Bwana asifiwe. Mimi nafikiria mpaka hapo wimbo unakwenda kumalizika. Sasa tunafika mwishoni. Tutakwenda kuulizana maswali sisi kwa sisi, na ambao mtakuwa mnatuangalia. Huu ni mwisho sasa. Tutaangalia utofauti kati ya waimbaji wale wa zamani na hawa wa leo, hawa wajitao na nyimbo za Injili lakini hawafanani Injili. Tutaangalia utofauti wa wale wa zamani waliokuwa wanaimba hadi watu wanaokoka, na hawa sasa ambao wanaimba lakini zimekauka, miti mikavu. Yako wazi maandiko, Luka 3:9. Shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti, kila mti usiozaa matunda mema ukatwa na kutupwa motoni. Waimbaji wengi wamekauka, ni miti ambayo itakatwa na kutupwa motoni. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nikisoma tena Wakorinto, ako wazi kwamba ninyi ni shamba la Mungu, ni nyumba ya Mungu. Kama ni shamba la Mungu, ina maana kwamba kuna mapando ambayo yamepandwa ndani yenu. Bwana asifiwe sana. Na kama ni nyumba ya Mungu, ina maana kwamba ni Mungu akae katika nyumba yake. Bwana asifiwe sana. Kwa kazi maalumu. Waimbaji mnahubiri Injili kupitia nyimbo kwa kusudi moja tu, yako wazi maandiko, kwa kuwakamilisha utakatifu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mnaimba nyimbo sio kwa majionyesho, sio kwa vingine vyote. Pointi ni moja, watu waokoke basi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunakwenda kuangalia waimbaji wale wa zamani, utofauti wa wale wa zamani na hawa wa sasa upoje. Najua ni utofauti upo sana tu. Hebu tuanzie kwa nani ambaye yuko tayari kuongea aweze kuongea.
Yes. Ndiyo, Bwana Yesu asifiwe. Yes, kama mtumishi alivyosema kwamba tutakwenda kuzungumzia au maswali ya waimbaji wa sasa, waamini wa dhamana wa sasa. Kwanza utofauti ambapo hupo ni hizi nyimbo zao. Unakuta nyimbo, hizi nyimbo, kuna zingine nyimbo yani hazieleweki. Kuna nyimbo ambazo hazieleweki ambazo waimbaji wa sasa wanatuimbia. Unakuta nyimbo yani haina, yani hamna kitu chochote kile. Yani watu wanacheza sana kuzidi maneno, yani maneno hayatoki. Ni michezo ndio inaendelea kuzidi hata nyimbo, kuzidi hata maneno ya nyimbo. Na sisi tunaposikia nyimbo zile za Injili tunataka tusikie maneno, kwa sababu kama Biblia inavyosema kwamba eti Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. So tunapokuwa tunawasikiliza tunataka tusikie nyimbo, tunataka tusikie ile message ambayo iko ndani ya ule wimbo. Hatutaki kuona madansa yenu, hapana. Unakuta tena Nyimbo za zamani hata kama yani watu hawakutoa video, inapokuwa tu audio, yani unakuta wanapoimba tu, yani unapata picha yote ya wimbo. Lakini kwa sasa ni vigumu sana kupata picha ya wimbo. Ni vigumu sana kupata picha ya wimbo ambao waimbaji wanaimba. Unakuta mwimbaji yuko na kuimbia vitu ambavyo havieleweki, eti alo mbinguni nataka gari. Hiyo yani inamaanisha nini? Hiyo inataka kumaanisha nini? Unakuta yani hakuna picha ya nani, hakuna picha ya wimbo. Yani hakuna picha ya wimbo. Lakini unaposikia nyimbo za hapo zamani ambako watu walikuwa wanaimba, unakuta anapokuwa tu anaimba, unakuta yani umeshapata picha ya wimbo, unataka yani unaona kwamba huyu alikuwa anataka kuzungumzia. Yani unakuwa unaona vitu vyote ambavyo alivyokuwa anaviona, alivyokuwa na vimbo vyote unaviona pale ambapo yani kwenye macho yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Unakuta nyimbo yani hazibariki tena. Nyimbo za waimbaji wa sasa hazibariki tena, hazina mafuta, yani ni kama vile hazina uvuvio wa Roho Mtakatifu. Yesu atusaidie sana. Hazina uvuvio wote ule wa Roho. Nyimbo zimekauka kabisa, kukauka kabisa. Yaani nyimbo hazishawishi chochote kile. Yaani unaweza fanya vitu ambavyo unajua vibaya na unasikiliza nyimbo ambazo zinaitwa za wainjilisti wa sasa. Bwana Yesu atusaidie sana. Nyimbo za waimbaji wa sasa hazina mafuta tena. Nyimbo za waimbaji wa sasa ni nyimbo ambazo hazina utukufu wowote tena ndani yake. Yaani imekuwa kama viburudisho tu. Yaani imekuwa kama ni kuburudishana tu, kusikia tu. Yaani ukitaka kucheza cheza, kuweka kuleta jasho, ndio unakuta ndio unaenda kuweka nyimbo kama na hizo ambazo ni za waimbaji wa sasa. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini nyimbo ambazo zilikuwa za waimbaji wa zamani, kwanza tu kuvaa kwao tu, kwanza tu nyimbo zao tu, yani maneno ya nyimbo tu unakuta zinakupatia kila kitu. Yani zinakufanya yani unajisikia mbingu zimefunguka. Bwana Yesu atusaidie sana. Na leo waimbaji ambao wanaimba nyimbo ambao wanaita kwamba wanaimba nyimbo za gospel, unakuta nguo ambazo wanavaa kwenye nyimbo zao, unakuta wanavaa vimini, unakuta wanavaa masuruali kwenye nyimbo ambayo inaitwa nyimbo ya Mungu, ambayo nyimbo inaitwa kwamba ni nyimbo ya Injili. Lakini unakuta wanavaa manguo ambayo hayampi Mungu utukufu. Unakuta wanafanya vitu ambavyo havimpi Mungu utukufu. Ndio maana kwa sasa sura ya kanisa imepotea, kwa sababu vitu ambavyo watu wanakuwa wanafanya havileti utukufu mbele za Mungu. Kila kitu kimekuwa cha mazoea, kila kitu imekuwa yani ni kama viburudisho tu yani. Bwana Yesu atusaidie sana. Na Biblia inatuambia kwamba Mungu ni roho na watu wamwabudu wanapaswa kumwabudu katika roho na kweli. Lakini tumejaza watu ambao wanajiita kwamba ni wainjilisti, wanasema kwamba wanaleta nuru palipo na giza, lakini matendo wanayoyafanya yanakuwa yanawakilisha giza. Bwana Yesu atusaidie sana. Leo hii sio ajabu mwimbaji kutoka yani na nguo ambayo inaishia ndani ya magoti na anaenda nayo kanisa, sio ajabu tena. Sio ajabu kwa mwanakwaya ambaye anajiita kwamba anawahubiri wengine kuvaa nguo ambayo inampasua. Sio, yani sio ajabu, na anaenda kuwahubiria watu eti acheni dhambi, tutaenda mbinguni, mbinguni kuna furaha, mbinguni kuna nini, na wakati yeye hajaacha dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekuwa wanafiki kwa sababu tunafanya vitu ambavyo havimpendezi Mungu. Yesu atusaidie sana. Kunakuwa na utofauti mwingi sana, mwingi sana. Kwanza utofauti mmoja wapo ni kwa mavazi, wa pili ni kwa zile nyimbo. Unakuta unaposikia wimbo wa waimbaji wa zamani, unakuta yani ulikuwa yani mbingu zilikuwa zinafunguka kwa unakuta yani unakuwa unashawishika, unakuwa unashawishika kama una dhambi unajisikia yani kutubu. Lakini kwa sasa ndio unatamani hata kuendelea nyimbo za sasa, ndio unatamani hata kuendelea kutenda dhambi. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio yote ndio nilikuwa nayo. Amen.
Ndio, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu azidi kutuhurumia. Mimi labda sikujitambulisha. Mimi huwa naitwa Hamisi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio, nini tofauti na kwaya wa watu walioimba zamani na wa sasa? Watu wa zamani kwanza, najua kwa hiyo mtu tuliomsikia kwanza hapo hivyo, nisikia yake taarifa kwamba mbele kwanza kutoa wimbo anaingia mkifungo siku hizi 3. Bwana asifiwe sana. Sio ili kwanza ajiandae. Bwana asifiwe sana. Na maandiko yatuambia kwamba hivi, Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Bwana asifiwe sana. Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Bwana asifiwe sana. Leo hii tuna watu fulani hivi kabisa wapo mbele kwanza kuimba wanachagua wachezaji. Bwana asifiwe sana. Kama wachezaji wacheza kwenye maharusi, huyu hapa anajua kucheza, anachagua hao, hajali jinsi wanavyovaa. Kama na Madrid anapiga hivyo, kama ni Manchester anapigaka anachapa hiyo iko sawa hivyo, anawaita njoni eti tumuimbie Mungu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana hata ni haja, sio hata kushangaza ukiona kabisa mwanamke anasimama na anaimba kwaya, lakini jipu anayoivaa inaishia kwenye goti, jipu anayovaa yani inapasula kuanzia huku mpaka huku hivi.
Unaona, aishie hapa, inaishia huko.
Inaishia humu hivi. Alafu anapenda za kucheza kama vile anabanabana kwa sababu mavazi yake. Bwana asifiwe sana.
Yaani unakuwa unatembea hivi.
Utakuta anatembea tembea hivi, anatembea tembea hivi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani watu wanatambua kwamba tunakupitia matendo yetu.
Yes.
Bwana asifiwe sana. Hii kuimba kwaya si kuokoka. Bwana asifiwe sana.
Sawa.
Kuimba kwaya si kuokoka. Hata kusoma hapa si kuokoka. Bwana asifiwe sana.
Lakini sasa wanasemaga kwamba Mungu anaangalia moyo.
Toka. Mungu anaangalia moyo, tutakujua kwa matendo yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sawa.
Hiyo ukiwa unasema TV, Mungu anaangalia moyo. Wewe una Mungu wako peke yako, wewe ni mpagani.
Wewe ni mpagani, wewe ni mpagani. Sisi tunaangalia mavazi sisi.
Ndiyo, tutaangalia, mimi nitaangalia matendo mimi.
Maandiko kwa maandiko, roho irudi kwa Mungu kwa sababu roho ni ya Mungu, miili ni yetu sisi,
Ndiyo. Ndiyo.
Yes.
Ndiyo, Bwana asifiwe sana.
tunaangalia miili.
Amen.
Amen.
Hatutakujua ni Mkristo kwa sababu tu eti sasa kwanza tutaangalia moyo wako, tutaangalia kwanza moyo wako kwanza, kwanza wewe naye.
Unaombaga sana.
Bwana asifiwe sana.
Angalia sasa.
Tutaangalia kupitia matendo yako. Bwana asifiwe.
Nitetea sana.
Hata kuvaa, hata kupitia kuvaa. Unajua hii kutangaza injili sio tu kusema hapa hivi. Hata maisha yetu yenyewe ni injili tosha kwa watu.
Injili tosha, yes.
Bwana asifiwe sana.
Okay.
Amen.
Hata mwenendo wetu ni injili tosha kwa mataifa.
Maisha gani sasa? Maisha gani sasa?
Maisha ya utakatifu, Bwana asifiwe sana.
Sawa.
Amen.
Maisha ni maisha ya utakatifu, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani unaishi, yani unajua hata kusema kwetu ifanye kwamba sisi ni wanani. Kuvaa kwetu ijulikane kuwa tu wanani. Bwana asifiwe sana.
Umeona?
Hawakuitwa Wakristo kwa sababu eti mimi ni walienda pale TV. Unajua mimi ni Mkristo. Unajua mimi ni Mkristo. Waliangalia matendo yao wakasema hawa watu hivi wanafanya kwanza ni wanani?
Sasa kuvaa nguo gani? Kwa sababu kuna watu wanavaa ma oversize, wanavaa hivi manguo ambayo vinawashindana, ndio wanasema kwamba eti si hivi na ndio tumeokoka.
Ndio.
Sasa kama nguo gani?
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua kujistiri, kama hukujua kujistiri, utaenda unavaa vaa tu. Bwana asifiwe sana. Kujistiri lengo ni moja tu, mwili wako wa ndani usionekane. Bwana asifiwe sana. Sasa unaweza kuwa unavaa jipe lakini bado tunaona tu mwili wako. Unajua sio tu kwetu.
Alafu je, ukivaa suruali kwanza hapa hivi, kwanza hapa hadi kwa vitu onekana mwili wa ndani.
Ndio.
Sasa unamaanisha nini hapo mtumishi?
Ukivaa suruali unafanya nini?
Kwanza hapa chini hapa. Na huku havitaonekana mwili wako wa ndani hautaonekana.
Ukivaa suruali. Mwanamke akivaa suruali.
Hautaonekana. Usema kwamba kujistiri ni kuficha mwili.
Aha, ndio.
Lakini ukivaa sio hapa mimi navaa.
Ndio.
Sionekani chochote.
Ndio.
Na wao je, wakivaa hadi huku mpaka huku hiyo wataonekana kwa sababu hizo ndio swali zao wao wapagani hao.
Ndio. Unaongelea wanawake? Ndio. Wapagani.
Yeah.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Makahaba tutawatambua kwa mavazi yao.
Sawa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na Wakristo tutawatambua kwa mavazi yao.
Amen.
Sawa.
Bwana asifiwe sana. Hauwezi ukamwona mkahaba anavaa kikwembe eti ajiviche hivi. Mkahaba anatamani awe wazi kwa wanaume siku zote. Bwana asifiwe sana.
Lakini pia wanasema kwamba kuna wengine ambao wanavaa makanzu kuanzia hapa hadi huko chini, lakini mwili yao ni ya kila mwanaume.
Ndio. Ndio. Bwana asifiwe sana. Inakuwa jistiri mbele yetu, lakini kumbe mwili wako kwenye mtandao huko. Bwana turumie sana. Polisi tunamtambua kwa mavazi yake. Ya maisha kuwa famous yuko sasa kwa njia tena sasa ya kipumbavu.
Ameshakuwa famous.
Bwana asifiwe sana. Polisi tunamtambua kwa sababu tukiona tu ile mavazi yake tu, ni polisi huyo. Bwana asifiwe sana. Unajua na pia hata mpanga tutamwona tu hata kwa mwenendo wake tu.
Sawa.
Hata uje kutuambia kwamba mimi naokoka, hatutasema sana.
Namjua Mungu.
Utanijua naokoka kwa matendo, mimi namjua Mungu. Na tutakaa kimya tu, matendo yako.
Naomba.
Bwana asifiwe sana. Eske kuomba ndio kuokoka? Mafarisayo walikuwa wakiomba, Mafarisayo walikuwa wakifunga.
Hivi nini maana ya kuomba?
Unajua Bwana asifiwe sana.
I mean, nini maana ya kuokoka?
Bwana asifiwe sana. Kuokoka ni kukubali kuacha yote kwa sababu ya Kristo. Bwana asifiwe sana.
Okay.
Maandiko yanatuambia kwamba hivi na mtu yani pale anaomba kwende kwanza huku Yohana 3:16. Bwana asifiwe sana. Kwa maana Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa pekee, kwa maana kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Wokovu unao unabadilisha mtu. Bwana asifiwe sana. Na mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa ni kiumbe kipya, maana ya kale yamepita, tazama ni mapya. Bwana asifiwe sana. Yaani
Nini ambacho kinaitwa kipya hapa?
Bwana asifiwe. Kipya yani ni maisha yako ndio utakao.
Ni ile sura yako ama ni nini?
Hapana baba, sio hata sura yako wala ni matendo yako. Bwana asifiwe sana. Yaani tutakujua kwa matendo hivi.
Matendo, yes.
Bwana asifiwe sana.
Okay.
Amen.
Unakuja kutuambia kwamba mimi kuanzia leo naacha pombe naokoka. Tunaenda tukikuta kwenye sherehe unapiga bobi unavicha pale.
Sisi unajua sisi tunasema amena, lakini tutaangalia matendo.
Ndiyo tutaangalia matendo yako kwanza, unaishiishi aje? Je, unafanana na maneno yako? Bwana asifiwe sana.
Okay.
Waimbaji wa zamani walikuwa wakiimba kwanza, yani walikuwa ni ile hamu, walikuwa wakijituma. Bwana asifiwe sana.
Kwa roho, yes.
Utakuta leo mtu akikwazika sita tela. Bwana asifiwe sana. Sasa unajivunia nini wewe?
Kama nyie muende, mimi sitaenda.
Mimi kama wewe mtaenda, mimi sitaenda huko. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna wengine wanamuunga mkono. Kama huyo hapa hataenda, mimi sitaenda. Je, uliokoka kwa jina la huyo Waliokoka kwa jina la nani? Kwa jina la Kristo. Bwana asifiwe sana.
Sana.
Maana akasema kwamba hivi walioitwa ni kwa tuliitwa ni kwa jina lake. Hasa uliitwa kwa jina la nani?
Sawa.
Bwana asifiwe sana. Wote wanaofuata Kristo waliitwa ni kwa jina lake. Je, umejileta?
Removing a chordoma and
Bwana asifiwe sana. Kwa maana ukiwa ukijileta sasa tutakuelewa. Ah, huyu mtu alikuja hata haelewi kwanza hata ni nini.
Kwa tamaa za mwili wake.
Ndio eti ah. Unajua kuna wengine watu wanaingia ndani ya kwaya ili waviche matendo yao. Wanaingia na makanisa ili waviche matendo yao. Na hiyo ndio hasa kwaya sasa ya leo. Bwana asifiwe sana. Ile ya kwamba eti injili ni uwezo wa Mungu kuleta wokovu tumevuta hapo hivyo. Imeshakuwa kwaya ni uwezo wa kuleta pesa. Bwana asifiwe sana.
Kuleta pesa au kuleta magari.
Hata wakubwa, hata ni wakubwa kabisa, yaani maarufu.
Yaani kwaya imekuwa ni uwezo wa shetani uletao maovu.
Ndio.
Yes.
Ndio, Bwana asifiwe sana. Kwa maana ukiangalia hata kwa zile hata maneno yaani haiwagi tena gusiwa, maana kitabu cha Mathayo kinasema hivi hivi.
Amen.
Ah, inasema uje kwa Mungu utapata magari. Ndio kisa walikwambiaga hivyo.
Ndio maana kuna zimoja nyimbo haziko kwenye Biblia. Yaani ukiangalia kwenye Biblia hazipo.
Ndio. Ndio.
Na nyimbo ambazo tunazoimba zinatakiwa kutoka kwenye Biblia.
Kwanza waimbaji wengi wasomi neno.
Ndio.
Yes.
Na wasomagi neno na wakiani wewe kuimba imba tu.
Ndio maana ndio maana tunakuwa na ugumu leo.
Na ndio maana wamekauka. Wamekauka.
Yaani tuko na ugumu leo.
Hebu tuteta tulimalizie.
Beba maliza.
Nimalizie.
Amen.
Nikisoma maandiko kitabu cha Matendo ya Mitume 16:25. Wapendwa, tunaangalia tofauti kati ya waimbaji wa zamani na wa leo. Na hatuangalii kwa kuimba, tunaangalia kwa matendo yao yalikuwaje. Hebu nisome kitabu hiki, Matendo ya Mitume 16:25. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia nyimbo za sifa, za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vyao vyote vikalegezwa. Bwana asifiwe sana. Hadi ifike hatua Paulo na Sila nyimbo zao na maombi yao inafungua milango ya gereza. Yaani zile shinga ama zile minyororo za gereza zinafunguka. Wapendwa, sio kwa sababu walisifu, sio kwa sababu walimuomba Mungu, sio kwa sababu waliimba. Tunaangalia matendo. Ambacho kimefungua hapa ni matendo ndio ambayo ilifungua hapa, sio maombi. Bwana asifiwe sana. Sio nyimbo. Ambacho kimefungua ni matendo pamoja na nyimbo. Kwa hiyo matendo pamoja na nyimbo inafaa. Bwana asifiwe sana. Iko hivi. Matendo, kwaya, nyimbo zenu za kwaya pamoja na utakatifu inafaa. Bwana asifiwe sana. Mbingu zitafunguka kwa kuimba kwenu kupitia matendo pamoja na utakatifu. Bwana asifiwe sana. Paulo na Sila waliomba na kuimba, lakini ambacho kilifungua milango hii sio maombi na nyimbo. Ambacho kilifungua milango ni yale matendo, background yao ambayo wako nayo kwa Mungu, ndio ambayo ilimshawishi Mungu kufungua milango. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tusiimbe kwa sababu tuna midomo ya kuimba. Nikisoma Zaburi nadhani ni 150 mstari wa mwisho kabisa kule, anasema kwamba kila mwenye pumzi na amsifu Bwana, na sio kila mwenye sauti nzuri na amsifu Bwana. Bwana asifiwe sana. Wengi mnaimba sio kwa kumsifu Bwana wala kumpa Mungu utukufu, ni kwa ajili yenu ninyi mpate utukufu, na kwa sababu mmepewa visauti vizuri ili muonekane na watu, lakini sio kwa utukufu wa Mungu. Lakini nikisoma maandiko yako wazi, fanyeni yote kwa utukufu wa nani? Wa Mungu. Lakini leo mnafanya sio kwa utukufu wa Mungu. Wa zamani wale walikuwa wanaimba na watu wanaokoka. Hapa mnaimba lakini watu ndio wanazidi kuwa waovu. Mbona turume sana. Utakatifu upo tu, sio tu kwa kuimba vizuri, vitu viko vingi sana, kwa matendo, kwa uvaaji, lakini pia kwa kuimba. Nyimbo zao zilikuwa na mafuta ya Roho Mtakatifu kuliko ya leo. Za leo zimekauka.
Waimbaji ndio kwanza kukimbia maombi leo na wazamani walikuwa na nyimbo
Kwanza amuombi, cha kwanza hicho. Amuombi kwamba mimi sio muombaji, mimi ni mwimbaji. Mpendwa, kila jitai Mkristo imempasa kuomba. Bwana asifiwe sana. Nikisoma Luka 18:1, Yesu anawaambia imewapasa kuomba siku zote bila kukata tamaa. Lakini leo mimi sio mwombaji, mimi ni mwimbaji. Mungu atuhurumie sana.
Tuimbe kwa ajili ya kuokoa watu. Tuangalie mapito yale ya zamani, wenzetu walipita wapi, na sisi tupitie hapo. Tuangalie siri za zamani. Kwa nini wale waliokoa? Fuateni hayo. Bwana asifiwe sana. Simameni katika njia kuu, mkaone, mkauliza habari za mapito ya zamani, iwapi njia ambayo wenzenu walipitia. Bwana asifiwe sana. Mkapate raha nafsini mwenu. Wengi mnaimba lakini hamna raha nafsini mwenu. Mnaimba lakini mioyo hakuna amani. Lakini maandiko yako wazi, Yesu anaongea, amani ni wapayo, si kama ulimwengu wapavyo. Ina maana kwamba ukiokoka kuna kaa amani ya kimungu ndani yako. Lakini leo wengine ni waimbaji lakini hakuna amani ya moyo. Bwana atuhurumie sana. Kwa nini hakuna wokovu? Amani ya Mungu inakuja pale unapookoka. Bwana asifiwe sana. Lakini bado neema ipo. Yako wazi maandiko, tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri. Bwana asifiwe sana. Mlango yako wazi maandiko kwenye wokovu kwamba liko lango moja wazi. Nadhani ni tenzi ya rohoni, liko lango moja wazi. Na huyo ni nani? Ni Kristo. Lakini pia nikisoma maandiko Mathayo 7:13, ingieni kupitia mlango mwembamba. Wapendwa, duniani kuna njia nyingi sana huku, lakini kuna njia moja tu iendayo uzimani. Bwana asifiwe sana. Jana kuna binti moja akaniuliza swali kwamba je, hivi Mungu ndiye ambaye anapangilia mtu kwenda mbinguni na kwenda jehanamu? Mimi nikamwambia hapana, kwa sababu binti huyo alifikiri kwamba eti Mungu ndiye ambaye anapanga, ingawa sio kweli. Nikamwambia kwamba kwenda jehanamu ni maamuzi yako, lakini pia kwenda mbinguni ni maamuzi yako. Kinamna gani? Kwa matendo unayoyatenda. Bwana asifiwe sana.
Ile andiko ambalo linasema kwamba eti Bwana anawajua walio wake na walio wake wanamjua, inakuwaga inamaanisha nini?
Bwana awajua walio wake, yaani ni wale ambao wanamfuata,
Yes.
Na walioweka nasikia
na walio wake wakiwa wa Mungu. Mungu atakujua kwamba huyu ni wangu, lakini ukiwa shetani, shetani atajua kwamba huyu ni wangu tu siku zote, hata aende wapi huyu ni wangu tu. Hata ingia kanisani na hata embe kwa namna gani, huyu ni wangu tu, ni wangu, ninamjua. Lakini wa Mungu pia Mungu na anajua wake, na kondoo wake ulisikia sauti yake. Bwana asifiwe sana. Leo ndio maana ako wazi Ayubu, Yuda kwamba kuna watu waliojiingiza kwa siri makanisani, wanaitwa ni makafiri. Bwana asifiwe sana. Ako wazi wa Korinto, nadhani wa Korinto yule. Asiyempenda Bwana alaaniwe. Wengi waimbaji hamumpendi Mungu, kwa nini? Hamutendi. Upendo ni matendo. Bwana asifiwe sana. Mungu anataka mtende na wala sio kuimbaimba tu. Mungu anatamani aone badiliko na sio kuimbaimba tu. Utukufu mumpe Mungu na sio mjipe ninyi wenyewe. Bwana asifiwe sana. Mnaimba kwa kutafuta sifa zenu wenyewe na wala sio kwa Mungu. Maandiko yako wazi kwamba kusifu kumewapasa wanyofu wa moyo, lakini ninyi Bwana tuhurumie sana. Bwana tuhurumie. Waimbaji wa leo wamekuwa wazi mitandaoni, wanapostiwa utupu mitandaoni, alafu anapata ujasiri wa kwenda mbele madhabahuni na kumwimbia Mungu. Unajua madhabahu ya leo yanakuwa ni ovyo kabisa, ovyo, hayana nguvu ya Mungu. Sababu madhabahu ambayo yana nguvu ya Mungu ndani yake, mzinzi hawezi kukanyaga, hawezi kukanyaga. Lakini leo wazinzi wanakanyaga. Kwa nini? Madhabahu haina nguvu, kanisa haina nguvu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kuna mbweha ambao amejiingiza mahali fulani. Wimbo ulio bora anasema kwamba tukamatie hao mbweha hao wanaotuharibia mizabibu ambayo imeanza kuchanua. Bwana asifiwe sana. Na kuna waimbaji ambao wamejiingiza kwa makanisani kwa ajili tu ya kuharibu injili. Bwana asifiwe sana. Kwa ajili ya kuliharibu neno la Mungu. Mpendwa, kama haujaitwa, kama haujapenda kuokoka, toka tu, hakuna shida. Mungu, imani haikazwi mtu. Imani haikazwi mtu. Kama hujawa tayari, usilazimishwe. Mimi sijakuita. Sijakuita. Aliyekuita sijui ni nani, kama ni Mungu sawa. Lakini Mungu nimjuaye mimi. Amuitapo mtu humbadilisha mtu, mtu hubadilika. Mtu huchukia mambo ya ulimwengu. Yako wazi maandiko, msiupende ulimwengu. Bwana sifa sana. Lakini waleo mnaupenda ulimwengu na vyake vyote. Bwana tuhurumie. Waimbaji wa leo wamependa sana mambo ya mwili kuliko mambo ya roho. Nikisoma Yeremia mimi anasema kwamba Yeremia 6:10 inasema kwamba niongee na nani na nani anisikilize? Maana neno la Mungu limekuwa kitu cha kudharauliwa kwao, hawalifurahi neno la Mungu.
Bwana asifiwe sana. Wanapohubiriwa waimbaji hawapendi kusikia mahubiri, lakini wao ni wahubiri. Bwana asifiwe sana. Wanapohubiriwa hata unajua kuna wengine waimbaji ambao hata Biblia hii hawana, hata kama imekatika lakini hawana. Wanaturumia sana. Hata hii hivi ambayo iko hivi hawana. Na hata kama wanayo hawasomi. Maana kuna maana gani ya kuwa na hii na wakati usomi? Hakuna maana. Bwana turumie sana. Na ndivyo waimbaji wengi walivyo leo. Wana haya maandishi haya kwenye Biblia lakini hawayaishi, hawayasomi na hawayaishi. Mbona sivyo sana? Na ndio maana wengi leo mpaka sasa mmefungwa. Lakini neema bado ipo ili kila muaminie asipotee. Lakini maandiko yako wazi kwenye Warumi 1 inaanzia pale kwenye 24, ako wazi kwa ajili ya hayo maovu hayo. Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yenu mkafanye yasiyopasa kufanya. Wengi mnafanya ambayo hayawapasi kufanya. Kwa nini? Mmemwacha Mungu, mmekataa kulitii neno la Mungu, hamjakamili njia zenu. Yako wazi maandiko Zaburi, heri waliokamili njia zao na waendao katika sheria ya Bwana. Lakini leo mmekuwa ovyo sana waimbaji, mnaibisha injili. Mnaibisha injili. Injili sio hiyo. Injili ni uwezo wa Mungu kuleta wokovu. Injili kubadilisha kwanza afu ubadilishe na wengine. Lakini leo mnahubiri ambacho mwishi. Mwinjilisti lakini bado ni mzinzi. Yaani ni mwimbaji wa nyimbo za injili. Wapendwa, injili ni Kristo. Hakuna uwezekano wa kumtenga Kristo na injili. Yesu ndiye ambaye alikuja na injili ya kweli. Bwana asifiwe sana. Ili kila wamwaminie huyo mwana huyo wasipotee. Maana kwamba ukihubiri injili ya Kristo hautapotea. Na ndio maana kwa wazi Paulo kwenye maandiko kwamba akija mtu mwingine kuwahubiria injili iliyo kinyume na injili ambayo tumehubiria ninyi, analaaniwe. Awe ni malaika, awe ni mwanadamu miongoni mwetu, akihubiri injili nyingine iliyo tofauti alaaniwe. Sasa ninyi mnahubiri injili ambayo imekauka. Bwana asifiwe. Mnahubiri injili ya kifarisayo ambayo haina matendo ndani yake. Mnahubiria wengine wafanye lakini hampendi kufanya. Bwana turumie sana. Kwa hiyo hubiria mwingine afanye na wewe ufanye pia. Hubiri mwenzako aache dhambi na wewe acha dhambi. Hubiri mwenzako aache uzinzi, acha uzinzi, aache wizi, acha wizi, aache sijui kusengenya, acha kusengenya na wewe. Maana wengi leo tumejaza wanakwaya wanaosengenya. Mbona sivyo sana? Hasa waimbaji wa Marekani wamewaharibu waimbaji walioko Afrika. Mbona sivyo? Waimbaji walioko Marekani ndio chanzo cha walio wa Afrika kuharibika. Wanawasapoti kwa fedha zao. Mbona asifiwe sana? Injili ile ya zamani ile ambayo ilikuwa ikihubiriwa haipo tena leo. Haipo tena leo. Yako wazi Danieli. Watu watapiga mbio huko na huko na maarifa yataongezeka. Lakini maarifa ya hawa ni maarifa ya upotovu. Potovu kabisa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wapendwa, tunawaonya katika Kristo, tena katika upendo kabisa, weupe. Tunataka muokoke wokovu wa kweli, lakini pia Mungu anataka muokoke wokovu wa kweli. Mungu hataki mtu apotee. Na nikisoma Petro, watu wengi hudhani kwamba Yesu anakawia. Yako wazi maandiko, hakawii kuja, anataka watu wote wafikirie toba, hapendi yeyote apotee. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa ugumu wa mioyo, taifa lisilo na haya, taifa lisilopenda kumcha Mungu. Hakuwazi Petro huyu. Ni watu wasiopenda kumcha Bwana. Kumcha Bwana hakupo machoni pao. Yaani mnapenda huduma za Mungu lakini mmemkana Mungu. Bwana asifiwe. Malizia mtu wa Furahini katika Bwana.
Amen, amen. Una cha kusema kabla sijamalizia?
Bwana asifiwe. Naomba msomaji unisomee Luka 6:40 hapa hapa hivi. 46 hapo hivyo. Ndio.
Anasema ni Luka. Na kwa nini mnaniita Bwana, Bwana, lakini hamyatendi niyasemayo?
Ndio. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wanakwaya wengi wanasimama kwenye madhabahu, wanakala pale wanasema kwamba eti hivi nini nampenda Yesu. Ya kwa mimi na Yesu ni milele, mimi na Yesu ni milele, mimi na Yesu ni milele. Lakini tukiangalia sasa matendo yao ni tofauti sana na yale maneno wanayozungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanakuwa wengi wanasimama kwenye madhabahu ya Mungu. Yaani leo hii madhabahu ya Mungu imesha kama kitu cha kawaida. Bwana asifiwe sana. Madhabahu ya Mungu imesha kama meza ya kukulia chakula, kwa ndio kila mtu anaweza Kaa. Bwana asifiwe sana.
Shangaza.
Yaani mzinzi nani anasimama pale anasimamia watu, mzinzi anasimama kwenye madhabahu eti karibu nyote tutangaze neno, nani anasimama pale kwenye madhabahu?
Yaani mzinzi anahubiri leo.
Ndio, nani anasema kwenye madhabahu eti mimi nani mtumishi wa Mungu? Bwana asifiwe sana. Kwa maana tukiangalia yako matendo hayafanani na maneno yako. Bwana asifiwe sana.
Ndio.
Tutawajua kwa matendo wala si kwa maneno mengi. Bwana asifiwe sana. Kama anavyosema, hawakutambulika kuwa ni Wakristo kwa sababu eti walisema sema sana, hapana, bali waliangalia matendo yao, hawa watu wanafanana na nani? Wakajua bado hapana, hawa watu hawafanani Wakristo. Ni wale wanasema kwamba hivi Wakristo kwa sababu wanaishi kama nani? Wanaishi kama Kristo alivyowaagiza waishi. Bwana asifiwe sana. Hakuna haja ya kusoma Biblia kama hapendi kuishi kama jinsi maandiko yanavyopenda. Bwana asifiwe sana. Hakuna haja ya kuelekea kanisani kama hapendi kubadilisha maisha yako. Bwana asifiwe sana.
Ndio.
Tumeshaambiwa kwamba injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Bwana asifiwe sana. Kujua kwamba vipi unasema pale kuimba kwaya, watu wanakutazama, wanasikia maneno unayosema. Bwana asifiwe sana. Lakini watu tena wafocus sana yale maneno, wanafocus na beat na jinsi wanavyocheza.
Wana focus tu na ule muziki, ile 7.
Ndio, na ule mziki, yani ile sema na jinsi unavyoimba. Leo hii wimbo unasema kwamba hii wimbo hapa ni watumishi wa Mungu. Inachezewa kwenye masherehe kama nini? Watu wanakata viuno kama na ndio wanasema kwamba hivyo. Hii hapo ni ya kuokoa watu, hapana. Bwana asifiwe sana. Ndio wanasema kuweni makini sana kwa nyimbo unazosikiliza. Bwana asifiwe sana. Kwa maana kuna nyingine maneno katika wimbo hata haiwezi kaeleweka. Unakaa unatafuta Biblia hata uipate, kumbe walipata peke yao. Bwana asifiwe sana. Wewe utakuta sema kwamba ha napata wimbo. Fungua sasa maandiko uwete katika nyimbo, haitapata ma views. Bwana asifiwe sana. Yaani wanaimba kana kwamba waonekane na watu. Ile hofu tena Mungu imeshatoweka, ndio maana hata wanaishi kama hakuna Mungu tena.
Ni miti mikavu.
Bwana asifiwe sana. Ndio.
Yaani ni vyombo ambavyo vimekosa maji kwa mujibu wa Petro.
Ndio, Bwana Yesu asifiwe sana.
Yaani ni visiwa visivyo na maji.
Yaani tunaishi kwa sababu akuomba tena hata kwa tena iko tena, waomba tena tawaombi kusoma neno Biblia tawana, na kama wako na Biblia iko chini ya kitanda hivi, ikifika siku ya posho, aha, inapigwa kwanza, ikifika siku ya mosho fu fu, wanapiga pa pa pa.
Chini ya kitanda. Yaani wanaingiza kule, yaani wanaitupilia mbali kabisa.
Bwana asifiwe sana.
Twende sasa.
Tuende sasa kanisani sasa.
Eti angalia.
Hata tuache kudanganyana.
Pap, twende sasa.
Wanakuja kila mtu na mzigo yake. Na nani anashika kayamba kuu anapiga anapiga anapiga.
Hapana.
Lakini ukiangalia sasa moyo wake sasa tofauti na kitu anavyosema. Bwana asifiwe sana. Tutawajua ni kwa matendo. Bwana asifiwe sana. Tutawajua ni kwa matendo.
Yaani hata ujipambe namna gani? Hata upanguze hii na macho, kupanguza futia hapa, tutakutambua tu.
Tutakutambua tu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nikisoma kitabu cha Timotheo wa pili 2:19.
Ndio.
Kila hebu nisome kitabu.
Timotheo ngapi?
Timotheo wa pili. Timotheo wa pili 12:16. Hii hapa.
Timotheo pili.
2:19 hapo. Hiyo ndio andiko la mwisho na I promise.
Ndio, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Inasema hivi, lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama.
Ndio. Lakini msingi wa Mungu ulio imara.
Ndio hivyo. Umesimama, ndipo ninavyosema.
Msingi wa Mungu ulio imara.
Umesimama.
Sawa, twende.
Umesimama wenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake,
Sawa. Wenye muhuri Bwana wajua walio wa kwake.
na tena kila alitaja jina la Bwana
Na tena kila alitajaye jina la Bwana na auache, sio auache uovu.
na aache uovu. Auache uovu. Ndio.
Mbona sivyo sana?
Amen.
Mungu wapendwa, Mungu anawajua walio, hata ujipambe namna gani, Mungu anawajua. Hata ujipambe machoni pa watu, Mungu anawajua walio wake. Na kila litajaye jina la Bwana aache uovu. Kwa nini kuniita Bwana Bwana na wakati hamfanyi ni asemayo? Bwana sifa sana. Wapendwa, kumpenda Mungu ni kuzishika amri. Usiposhika amri, wewe ni mnafiki, mpagani kabisa. Bwana sifa sana. Acha dhambi, acha uovu, acha dhambi. Hata makona makona, awe ni mwimbaji lakini makona makona. Yaani ni kondi ana mke kweli ndio, lakini kwake anarega kwamba naenda kwa yani, lakini sio kwa yani tena, ni hotelini na mabinti. Mungu aturumie sana. Mungu aturumie. Jina la Mungu la tukanwa kati ya mataifa kwa sababu ya matendo ya wanaomuita Mungu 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 Mungu. Bwana aturumie sana. Tuache maovu. Tuache maovu.
Ndio, Bwana asifiwe. Kama kisi tunakutaniwa kusema Bwana asifiwe. Ndio maana roho, yani roho wengi wetu wengi imezimishwa. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu matendo yao maovu. Maana kwa sababu kama tusimuzunishe ule roho. Bwana asifiwe sana. Unajua kwa jinsi ninavyoamini roho wa Mtakatifu huwa hatoki mtu. Bwana asifiwe sana. Lakini roho huwa anaacha kutenda kazi ndani ya mtu, yaani kwa sababu ya matendo yake. Hauwezi kuwa unatenda dhambi na utegemee roho kutenda kazi ndani yako.
Bwana asifiwe sana. Njia pekee ya kumkaribia Mungu ni kuacha dhambi, na njia pekee ya yaani Mungu kabisa aache kuongea na wewe ni kutenda dhambi. Bwana asifiwe sana. Hakuna kitu kinachotenganisha Mungu na mtu kama vile dhambi. Bwana asifiwe sana. Tutaomba hata machozi ya damu, Bwana hata yasikia. Bwana asifiwe sana. Mkono wake Baba sio mfupi wala masikio yake si mazito, lakini kitu kinachotenganisha na Mungu ni dhambi. Ndio maana Kristo alikuja hapa akatupatanisha tena na Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa sababu maovu yetu ni hivyo tu. Karibu. Ndio.
Hivi unajua kwa nini waimbaji wengi wanakataa kwenda kwenye maombi?
Kwa nini?
Nikisoma maandiko Methali anasema kwamba waovu kimbia wakati wakimbizwi.
Ndio.
Unajua wakienda kwenye maombi dhambi zao zitawekwa hadharani. Yaani wanakimbia huku hawajawakimbizwi na yeyote yule. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio sababu kubwa. Yaani ukiona mtu hapendi kwenda kwenye maombi, huyo sema tu basi huyu ni mpagani ambaye kwa siri hatumjui, lakini kwa nje tunamjua. Tunamjua ni mtumishi wa Mungu. Amevaa suti nzuri, amepiga kola, kreo nzuri kabisa, lakini ayafanyao sirini. Mungu aturumie.
Roma.
Ya, Bwana Yesu asifiwe. Ya, naona tuko sawa. Ya, mimi ni mwanafurahini kama tulivyotangulia kusema, na tulikuwa na discussion ambayo ni ya mwimbaji anaitwa Ambwela, jina lake titre ya ile wimbo ilikuwa Alikuta Ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, nadhani tumefika mwisho, lakini cha kuzingatia ni kwamba kila anayeliita jina la Bwana aache uovu wake. Ikiwa unamuita Mungu Mungu Mungu, unamwimbia wenzako kwamba eti Mungu anapenda tutende mema na wewe hujayaacha, huo ni unafiki. Lazima na wewe uache. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia tena kuja kutuambia kwamba eti nawapenda, amini wale ambao nawapenda na wakemea. So usioni kwamba ambavyo tunavyokuambia hivi kwamba eti tunakuchukia, eti tunawaonea, hapana. Kwa sababu tunawapenda. Tunatamani sote tufike mbinguni. Tunatamani sote kama Biblia inavyosema kwamba eti wote sote tufikie toba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sote tunatamani tuone utukufu wa Mungu. Sote tunatamani tumuone Mungu. Hatutamani uangamie hapo mbeleni uje kusema kwamba eti sikuambiwa, hapana. Bado tunakuonya, bado ingali mapema. So kitu ambacho tunaweza kuambia, tumesema mengi, lakini naamini kwamba haya ambayo tuliyoyaongea atakwenda kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, ndio, mubarikiwe nyote ambao mliotufuatilia mpaka muda na saa kama na hii. Amen.